My name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. You go to my bio on TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, you press the word phone. It will bring you to my WhatsApp, and then from there we can talk. So Eunice Kwamboka, I've seen you. You are welcome. I know I want people to pray for our country, Kenya. Pray for our sisters in Lebanon. Everything is in a mess. And I want to remind wale wasichana ambao wako Lebanon, scammers wamekuja wanakuambia, oh, leta pesa fulani tunakurudisha nyumbani. Usianguke kwa hiyo mtego. In case of anything, tutawa update tu. We are here for you guys and we still pray for you mpaka tuone kama mmesaidika. Mungu atatenda. So where are you getting me from in the first place? Tuko hapa kufanya Gulf Facts. Adori, you are welcome. So tap the screen. We are almost starting the show. We start the show when we have reached 2,000 likes. Already I've seen 100. So tap the screen, share the video. Let's start the show together. Niliona watu walikuwa wanafunguka roho jana. Hii program inaenda kukua hivi. The first 90 minutes tunamaliza show and then tunaanza show ingine the next 90 minutes. Sitaweza kukaa for 180, but I'm just going to do for the first 90. In case you don't get a chance for the first 90 minutes, ujue tu kwa second session utapata chance. So unanipata ukiwa wapi? And babe, Maggie Shiru. I can see people have started sending their request. Keep sending your request, no problem. Utapanda kwa guest. Hii ni platform ya kupatia Team Strong chance, and those people are planning to go there. We learn from one another. Zile siri zenye watu hawajui unazifichua, at least watu wanafunguka macho. We learn together. So sijui where you are getting me from, but I want people to tap the screen, you share the video. Like if you keep on tapping the screen, our show is going to be strong. Haitakuwa ina dance dance. Uko wapi Peter Rina? Niko nyumbani. Niko nyumbani, niambie. So keep tapping the screen. We are almost 1,000 likes I have seen. Tap the screen, you share, and let me know where you are watching me from. I'm just also reading comments so that tufike 2000K likes ndio tuanze show. Nimeona tayari watu wako kwa guest. I'm going to add you up, mpande tuongee. Kuna hii story nimeona watu wameanza kukua free, wale wageni. Wageni ni Jedid. Watu wameanza kukua free sana, mnataka kupiga story na Waiguru. Switch on the lights. There is no? Okay. Maybe open the door. Yeah. Yeah.
I lift the curtain.
Yeah.
I lift it.
No, you just push it this way. Okay, thank you. So, kuna demu anataka kuenda Saudi. Tunamtakia mema na tunamuombea mema. Hello mama, habari? Niko sawa. Hello mama, nataka kuenda Gulf but sina passport, sijui utanisaidia aje. Unatafuta passport, alafu unatafuta agent. Siku hizi hata Saudi hakuna kuenda free, ni kutafuta agent, alafu pia ujue kusoma na kuandika. Vitu zimebadilika. Kusoma na kuandika na ukuwe na passport. Rabozo Winnie, how are you my dear? So tuko hapa hivi, we are almost starting the show. Bado naona watu pale kwa guest na wakaribisha, but nataka kuambia wale watu wageni, msizoeane na matajiri wenu kupiga story. Mnawapatia reason ya kukuja kuwatesa baadaye. Ikiwa kama huna kitu ya kuambia tajiri wako, we nyamaza, learn them first because pia wao wanakusoma. Nilitaka kuongea private mama. Ukitaka kuongea na mimi private, namba yangu iko kwa bio. Unafinya hapo hivyo kwa hiyo bio yangu, ukiona hiyo profile yangu The Lucky Mum, hii profile unaona kuna the word phone. Unafinya hiyo phone inakuleta hadi kwa WhatsApp direct. Msaada wako please. Msaada nitaifuatilia after the show. So ikiwa unahitaji msaada kwangu, una Nitafuta WhatsApp. And then let me tell my fans like this. I just want to tell my fans kitu moja. I want to treat all my fans equally. Hakuna mtu nitakuwa na favor, hakuna mwingine special, mwingine sio special. My fans ni watu wanaitwa the Lucky Mum family. Hata mzazi hawezi sema huyu mtoto ni mzuri, huyu mwingine ni mbaya. Why? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wanapenda, they are insisting like lazima niongee na Lucky Mum. I can allow you to talk to me ikiwa unataka kusikia kama ni mimi ama ni scammer. Maybe useme Lucky Mum, nataka nisikie sauti yako nijue ni wewe ndio niendelee kukuambia. All my fans, all those people who need my help, you come to my WhatsApp, you write a message or you send a short audio. I promise huwa nasikiza kila mtu. Lakini usitume audio ya 10 minutes, 20 minutes. Fanya summary. Summary ni ya kufanya isiende more than 2. Ikienda sana ifike 3 minutes. Because nina serve watu wengi na ninataka kunini at least kushughulikia kila mtu na mtu afeel ako sawa. Like mom, kuna agent ananiambia na nitafutia passport free, ni ukweli ama ananidanganya? Yeye anajua Kenya na gain. Hakuna kitu ya free. Maybe anajua Kenya na gain. Okay? So, ndio nilikuwa naambia watu wangu, ikiwa unahitaji msaada wangu, send a text, I will just respond. I respond. Hiyo ni kazi yangu. I don't have a personal APA mwenye anajibu. Ni mimi nitakujibu, alafu tuone vile kutaenda. So I've already started the show. Nimeona tumefika 2K likes. I just want to kupandisha watu kwa guest. You share your experience in Gulf, those who are planning to go there. Mtuambie mnataka kwenda kufanya nini. Yani, any question you have, we are going to answer. So the first 90 minutes, usipopata chance, tutaendelea the second session. Hakikisha pia ukipanda juu jaribu kufungua kamera, ndio inakuwa show mzuri, tunawasiliana kwa pamoja. Adori, Adori, mambo?
Poa.
Ni mbona umejamu hivyo? Ni nini inakujamisha?
Chua.
Jua
Mm,
ama ulikuwa umelala?
kuchoka.
Ni mgaidi, nimekuona ukaje. Uko wapi Adori?
Niko Thika.
Mazuri ya Thika.
Eh, hakuna mazuri, ni jua tu ndio kali.
Haujasonga Nairobi hapa tumeona watu wamerushwa matia gas.
Ah?
Watu wameandamana Thika ama ni Nairobi tu?
Ni Nairobi tu ndio wanaandamana hapa, hakuna hiyo maandamano.
Watu wa Nairobi wanataka nini?
Hao ndio wanatujua.
Kwa sababu tunataka tukuwe na ile free country yenye watu at least unasikia you feel at home, sio hii mambo ya kusukumiwa mashida mashida. We are fighting for our rights by the way. Hata tukiwa hapa kwa Lucky Mum Family tukiona what is going on, tunajua we are just fighting for our rights.
Of course.
Tusinyamazishwe, tuko na mdomo tunaweza ongea.
Yeah.
If you are not comfortable, lazima tuseme hatuko comfortable for what is going on. So ukiona mtu akiamuka kidogo anataka kuelimisha watu, people are angry, wanataka kumwekea pressure. That is what we face every day, but we are going to stand with our people na lazima tupiganie rights zetu kama wananchi wa Kenya. So tuambie mazuri sasa Dori.
Mimi sina mazuri, nilikuwa tu napita.
Uko unapita? Fika hapa sasa.
Kapata huko.
Hapa huwa tunafanyanga stories za Gulf, watu wanashare experience at least tu, ulikuwa jana
Eh, jana nili jana nili eh, nilikuwa na bati siku nini siku huku nipandisha.
eh. So hii show yetu unaiona aje?
Iko fine kabisa sababu unapata wasichana wengi wanatezeka. Kama mi nilikuwa huko mwezi wa nne.
Eh.
Niliyapitia, nililia machozi, nilikonda.
Kwa hivyo unataka kusema ulikuwa umekonda vile unakaa hivyo?
Guys, sahii hata sura imekuja. Nilikuja.
Si utupatie huyo mshene, sisi ndio huwa tunataka. Hiyo ndio mshene inatuletanga hapa at least.
Mpaka kwetu walikuwa wananiuliza ndio umefufuka ama.
Eh. Kwani ulikuwa wapi?
Baadaye nilikuwa Sakaka.
Eh.
Sasa nilienda kwa hiyo nyumba.
Eh.
Kwanza firstly nilikuja kijana wa hiyo nyumba ndiye alikuja akanichukua kutoka kwa ofisi.
Eh.
Kafika njiani akaniambia auendi kwa mamu ndio unafaa kwenda kufanya kazi, but mamu alikuwa ametravel hajakuja.
Mm.
Sasa utaenda tu kwa sistangu. Sasa mimi kufika kwa sistake nikaambiwa leta simu. Si nikapeana simu.
Ah? Ongeza sauti kidogo Adori.
E, nasema
Eh. Adori amehang. Linet Boss anasema nataka unisaidie. Ukitaka nikusaidie unakuja after the show, unaingia kwa inbox tunaongea. Adori, tunapatana sasa. Ni network yako mbaya ama ni yako?
Bundles zilikuwa zimeisha.
Oh, umeweka.
Sasa mimi si
Eh.
nikapeana simu. Sio msichana akachukua hiyo simu. Sasa ikafika siku ya kwenda sasa kwao. Si mimi ni tukaenda kufika huku wakanikalisha huyo mama akaniambia chochote nitakachokukwambia ufanye utafanya na mimi nitakusawadi. Si mimi nikamwambia kama ni kazi nzuri mimi naweza fanya, sina shida. Akaniuliza uko na watoto wangapi? Nikamdanganya niko na watoto watano. Sasa mimi mamangu aliniambia utamdanganya uko na watoto wengi ndiye atakupea pesa mapema mshahara wako.
Mm.
Si mimi nikamwambia niko na watoto tu watano.
Eh. Mm.
Sasa akaniambia wewe chenye nitakwambia kizuri ama kibaya wewe utakifanya tu. Kamwambia mimi sina shida. Simu yangu akachukua. Sija tangu ni travel nifike huko mimi sasa vile nifika kwa nyumba yao ya huyu msichana sikuwa na simu. Huyo mama ndiye wakachukua sasa simu, mimi sina. Eh? Sasa mimi
Kama uongee umute, watu wa mute, watu wa mute tunasikiza mmoja. Yeah.
mimi sasa si wakanipanga kazi. Mi nafanya tu kazi kama kawaida na ilikuwa season ya Ramadhan.
Mm.
Mimi sasa ikafika nilikuwa kwa hiyo nyumba nilikuwa nimemaliza kwa hiyo mama nilikuwa nimemaliza 3 days. Sasa nikienda kuosha kwa nini vyombo asubuhi, huyo mama anakuja ananishikashika matako. Mimi namuuliza sasa, namuongeleza kizungu, sasa unanifanyia nini? Na ananichukua video. Sasa akakuja akaniandikia kwa simu yake nisiaienda kwa bedroom yake, nisiaifanya kwa bedroom yoyote ila ya kijana wake mmoja, na nikipenda naweza lala kwa huyo kijana. Sasa nikajiuliza huyu mama anamaanishanga nini kuniambia hivyo? Mimi sasa machozi yangu tu inakuanga haraka. Mimi nikaenda bedroom, mimi sasa nikaanza kulia, mimi nikasema sasa kwa hii nyumba mimi sitaki kufanya kazi sasa. Naenda ku nini kulala kwa huyo mwanaume.
Asi watu mtap screen tusome haki. Si watu wa tap screen tufundishe watu. Tap the screen you share. At least tunafunguana yani macho na masikio. Eh.
Nikajiuliza huyu anamaanisha nini kuniambia eti niende nilale tu kwa kijana wake shwari.
Mm.
Sasa mimi nikasema huyu mama akiendelea tu kunishika matako na ananishikanga akifia akinini akichukua video ile akiongea na huyo kijana vile anakuja anakujanga sasa anaongea kile kitu yenye alikuwa ameongea. Sasa nasikia ni vile yani huyu ameweka video alikuwa ananirekodi aki sasa wanaongea na kijana wake hapo.
Mm. Eh.
Mimi sasa si unaona sijuangi lugha yao, mimi natoka naenda.
Mm.
Nikakuja kusema akinishika tena sasa sina simu, hakuna kwenye naweza enda, hakuna kwenye najua. Vile ananishika tena, sitakuja kufanya kazi, nitadanganya nimekuwa mgonjwa.
Mm.
Nikaenda tena akanishika kesho yake. Tena kesho ingine akanishika. Nikasema sasa mimi niko na dawa yako wewe. Lakini ingekuwa ni kama ni Kenya hapa, mimi ningemcharasha makofi.
Mm.
Ningemwekelea makofi mpaka atambue.
Eh.
Mimi sasa nikakuja, ilikuwa on Thursday sasa. Mimi nikadanganya. Halafu akaambia huyo kijana akuja nichukue hospitali. Nikasema nikifika hospitali mimi sitaki kutibiwa sababu mimi nitadungwa mashindano na mimi si mgonjwa. Kwa nini?
Mm.
Tukaenda hospitali. Kufika hospitali naulizwa wewe ni mgonjwa? Na nawaambia eh. Wanauliza umegonjeka nini? Nawadanganya mimi ni mgonjwa kifua. Sasa na si kwa sitatumia dawa sababu hata home situmiangi dawa, tunatumianga tu kukunywa miti tu. Sasa huko wakanipeanga nini Benado.
Mm.
Kaniambia ukifika home ukule then ulale upumzike. Mimi nikafika home sikunywa ile dawa, nikaenda nikarusha kwa dustbin.
Mm.
Huyo mama ako strict nikunywe dawa. Nikarusha huko kwa dustbin, nikaenda kwa bedroom nikalala. Sasa tena kesho nikaamka, si hawakuwa wameniambia eti nisifanye kazi. Si nikaenda tena nikaosha bafu, nikakuja kuosha vyombo.
Mm.
Huyo mama pia akakuja, mi nikamwambia hii kifua yangu naona mimi inazidi na kuna nini, niliachanga sweta zangu kwa ofisi, si haki mnichukue nivae ni nini, nilete hizo sweta nivae.
Mm.
Wakaniambia ina shida, akaniambia chukua bag, halafu huyo kijana atakuja kuchukue kwa ofisi. Nikaenda nikaweka tule tunguo twenye hatuonekani kwa bagi, nikarusa kwa puti, tukaenda kwa ofisi. Si mi kufika kwa ofisi, mi niliwageuka, mi niliwaambia mimi sirudi kwenu, na ilikuwa ni hivyo. Nilisema sasa, unaona hapa hauna relative, simu yako ndio inaweza kuwa relative wako, hauna hata hiyo simu. Mi sasa niliweka 50-50, nikufe nikuwe hai.
Yeah.
Mimi niliwaambia kama narudi kwa huyu mama, eli nitoke huko kwa barabara, hata gari ni nini inigonge.
Ni ng'ombe.
Wanani mimi nawaambia mimi siendi huko, na naongea tu nikilia.
Eh.
Si wakapigia agency ya Kenya simu, hata sikuelezea agency ya Kenya.
Mm. Mm.
Mimi niliwaambia mimi sitaki kurudi kwa huyo mama, simtaki kabisa.
Mm.
Sasa huyo mama yeye alinipembeleza hapo, mimi sijakukosea nini nini. Mi nikamwambia hapana, ni ukweli hujanikosea, si ndio? But mimi sirudi kwako. Nilisimamia hiyo jibu tu.
Mm.
Sasa nikakaa hapo kwa ofisi, akaenda akaleta nini, akaleta nguo zangu zilikuwa nimeacha huko, wakaniambia wanirudishe nyumba ngine. Mimi nilikataa, mimi sirudi, mimi siendi kwa nyumba ngine, mimi nataka nirudi Kenya tu. Is the only option, hiyo ndio tu. Nilikaa hapo kwa ofisi, unakula nini, unakula mchele saa 8 na si mchele yenye hata mtoto wa 4 years anaweza kula ashibe.
Mm.
Then hapo saa 8 unakuja kukula saa 5 ya usiku, wakati wenye matron ametoka kwa ofisi. Alafu kutoka hiyo saa 5 mpaka tena kesho saa 8 ndio utakula. Kazi yenu hapo ni kulala, hakuna kazi ingine. Sasa mimi nilikaa hapo ninashinda, yaani hata kitu yenye iko kwa akili yangu, Mungu wangu nisaidie nitoka hapo. Hata sasa nikasahau hata majina, hata marafiki zangu sasa sikumbuki. Hapa hata hakuna mtu mwenye mnaweza ongea na yeye kizungu, hakuna kabisa. Na nikakuja nikapatana na demu mwingine ametoka kwa chenzi yenye nilikuwa nimetoka, akakuja. Sasa mimi hata simkumbuki, na alikuwa ni rafiki yangu.
Mm.
Yeye ndiye alikuja kuniongelesha, Duani uko hapa na mbona umekonda hivyo? Nikakuja kumkumbuka. Sasa nikamwambia, sasa mimi nataka nikupee nini namba ya bradhangu, utaenda tu ukipewa wifi utamkolu, utamweleza tu vile nimekuambia. Na huyo demu hata kufika afanye.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa nalia hata sometimes mimi hata nashindwa kukula.
Oh my
Sasa mi nasema nimekufa. Hata kwetu mimi sijawahi ongea na wao, wanafikiria aje kweli? Mi nikawaambia afadhali sasa hata mpige simu kwenda home, kama ni ticket ya kurudi wanikatie tu, naweza fanya nini?
Mm.
Naweza enda,
Naweza enda.
eh, naweza enda sasa.
Eh.
Huko.
Sasa hakuna hata hawataki hata kukupea simu, hata wenyewe hawataki kukusaidia simu.
You guys wait, endelea endelea Dori.
Mi nilikuwa hivyo mpaka siku yenye niliambiwa nirudi Kenya, si nikarudi tu hivyo.
Lisa, ofisi yako ilikuwa gani?
Ya Kenya ne?
Ofisi yako ya Kenya.
Ni Unis.
Endelea sasa.
Ya, mi nilikaa hivyo nikilialia mpaka siku yenye niliambiwa nikarudi Kenya.
Ah. Uliwaza ulirudi aje? Walikukatia ticket? Ofisi ilikukatia ticket?
Eh, wali Eh,
Hukuambiwa ujikatie.
hawakuniambia nijikatie, ofisi ndio tu ilinikatianga, nikarudi.
Na huko umekaa sana. Hiyo ni unajua watu wanafaa kujua kama hujakaa sana ofisi ndio inafaa kukulipia ticket by the way. Sasa niko na maswali moto moto kwako kidogo tu.
Haina shida.
Ah, huyo mama wako vile alikuwa anakuja anakuanga matako anakushika, alikuwa anakushika aje? Hiyo mshiko ilikuwa aje? Alikuwa anakugonga hivi ama anakushika aje? Ndio akuchukue video.
Nishike hivi. Sasa mpaka anakuja mpaka ananishika.
Alikuwa
Unajua mimi nikimgonga hivi, huyo mama alikuanga wiki, ningemgonga hivi hii peke yake ingemweka chini mara moja.
Ah. Yaani kwa hivyo anashika hiyo simu yake ndiye anakushika ama anaweka simu chini. Yaani kuna vile hiyo story ya kukushika video.
Sasa unaona wako na hizo cupboard zao.
Eh.
Sasa naweka simu kwa cupboard na mi naosha vyombo huko. Sasa tuseme anaweka kwa hii side na mi naosha huko.
Ah.
Unaona ina face. Hmm.
So alikuwa ni kama kuna mtu alikuwa anafanya na yani ni kama alikuwa either maybe ni huyo kijana wake alikuwa anamuonyesha
Mpaka ananiambia ni kwa hiyo kitanda ya huyo kijana, na huyo kijana mimi hata tuongei na yeye, lakini mamake yeye anasisitiza kabisa.
ama kuna mtu alikuwa anamuonyesha.
Na mimi hata
Kwani alikuwa special?
sasa sijui, kuna huyo mwenye anasema eti Dori, tulikuwa na wewe Alma, enjo aki sikukumbuki mama.
Kwani walikupea nini hadi ukasahau watu? Kuna mahali umesema ulikuwa unasahau watu huko unajua watu. Kuna vitu ulikuwa unakula.
Kuna day hapana, kuna siku nilikuwa nimeenda kulala.
Mm.
Sasa kwa nini nikasikia kama niko na choto mingi. Sasa nikajiuliza, na nimevaa dera na nimefungulia hiyo, nimefungua mpaka dirisha, wapi nini nini joto inatoka.
Mm.
Kuamka nikapata huyo mama akiwa amesimama kuna sindano, alafu kwa hii sindano nini damu inatoka kwa mikono yangu mbili hivi, hata hizo mati sahii ndio zimepotea potea. Sasa nikajiuliza, nikamuuliza unanifanyia nini?
Mm.
Kuongea kitu, aliloki mlango pia akafanya nini, akaenda, but mikono naishi ni uchungu. Sasa ni kama alinigonganga hizo sindano zao. Mimi nilifika hata namba sijui wakati wenye nilitokanga eh.
Hey, inaogopesha aje?
Mimi hata huyo msichana mwenye amekufa huyo Mora, ni Mora alikufa aki, mimi nilisema aki nilikuwa na Mungu tu.
Mm. Mm.
Eh.
Kuna mtu anauliza ilikuwa which year?
This year mwezi wa nne nilitoka hapa Kenya date 4
Hapo
so nikarudi 7.
ilikuwa kote. Huyo mwenye anasema mlipiga passport pamoja. Toa hizi nguo mwanzo. Badilisha nguo.
Eh, nilikuwa 20, 27 kwa 40 27. Mama sikujui by the way unifollow. Nitakutafuta. Unifollow tafadhali nitajua.
Na sasa wewe ulisema kwa ofisi uliona huyo mama akikuja na sindano penye ulikuwa umelala. Ulisema kwa ofisi hivyo?
Mimi hakuna kitu yenye niliexplainingi kwa ofisi. Mi wananiuliza, mi nawaambia mimi hakuna kitu, mimi sitaki tu kurudi kwake.
Ah. Kuna mtu anasema nikisikia hivi nguvu inaisha kwa magoti. Haiishi ni magoti peke yake inaishanga ama kutoka kichwa kwenda chini? Si unaishiwa nguvu mwili yote?
Hadi mimi nilirudi Kenya but sasa niko Lebanon. Huyo alirudi Kenya, huyo mwenye mlikuwa na yeye, ama mkuwa na bahati mchanga iliwakataa.
Ni kama hiyo nini, ni kama hiyo agency by the way haikwangi mzuri. Wasichana hata wa kohoti yangu
Mm.
wamerudi tu wengi.
Mm. Na wale wenye mlikuwa na wao kwa ofisi, wao walisema ni reason gani iliwarudisha kwa ofisi, kama mliweza kuongea na wachache?
Ofisi nilikuwa nayo, nilikuwa hakukuwa na nini, hakukuwa na Mkenya.
Mm.
Mi ndio nilikuwa na Mkenya, lakini Wakenya walikuwa wanakuja hata ukutani na wao si wanaenda, but wengi wao sasa wakwenda hapo Saudi, sijui Shibiranga au walikuwa wanakuja wanachapwa kwa hiyo ofisi.
Mm.
Achani kwambia wasichana tunateseka
Mm.
huku wamama walikuwa wanachapwa, unapata mama wa 40 years by the way anachapwa na mtu mwenye anamchapa ni msichana mdogo.
Mm.
Mtu anadamu nini, bosi anadanganya eti huyu msichana ameiba na hajaiba but wanamchapa eh.
Problem. Mm. Yaani kuna kitu nilikuwa naambia watu saa zingine, nilikuwa naambia watu hivi, sio kila tajiri anataka mfanyikazi mwenye anamfanyia kazi za ndani. Kuna wenye wanataka wasichana wenye wanalala na vijana wao. Unajua, yani I want people to understand hiyo point vizuri sana. Mtu akiongea inaingia because Adori alikuwa
But unaona mimi mimi ndio sahii nimesema mi hata hiyo story ni familia yangu tu ndio inajua. Unaona,
But ni vizuri ukishare watu wengine pia wanalearn, unaona?
unaona hiyo nini, unaona huyo mama alifika mpaka akaniambia mimi nisifanye kazi ya nyumba.
Mm.
Hapo niko na one week huko, nisifanye kazi ya nyumba, nafaa niende nalala kwa hiyo bedi ya huyo kijana. Kuna msichana pia alikuwa anatoka kwa hiyo ofisi yenye nilikuwa nimetoka akuje.
Mm.
Mimi sasa, yani sijui nilikuwa niende nisafu huyo kijana wake, sijui sasa.
Kuna mtu anasema share hiyo ofisi ni watu wasiende nao, lakini usishare kwa sababu hata ukishare we are marketing them, tunawa market.
Hapana, ofisi
Kuna wenye wataenda huko, kuna hatu market agency hapa hivi, hatutawasema, lakini wakileta kujua saa zile tunawamulika ndio inakuanga poa. Lakini saa hizi wakati uko na show mzuri, we don't taja them, watu wataji, let them be.
hapana, ofisi kufanya biashara.
Yeah. So kwa hivyo kuna yani watu wa learn tu, sio kila mtu anaenda kufanya kazi ya nyumba, lakini hata wewe Adori umebeba hapo nyuma, hata huyo mwanamke alienda kushika kazi pia, kijana ni huyu sasa, tuleta mfanyikazi mwingine.
Hata hiyo kwanza vile nilikuwa hapa nimetoka Kenya ilikuwa imejaa vizuri, lakini wakati wenye nilitoka huko
Ukaishiwa nguvu. It's not easy.
nilishiwa nguvu. Unajua nilikuja ninaambiwa wacha upikiwe, ninawambia acha mimi napika, acha tu nipike nikule. Eh, huku ni
Na chakula ulikuwa unakula aje? Chakula ulikuwa unakula aje?
sasa ilikuwa mpaka wananiambia nachipikia. Unaona huyo mama ilifika, unaona hiyo time yenye sasa nilikuwa mimi namkataza siai nifanyie hivyo. Si unaona huko wakipika mchele wanachanganya tu na kuku.
Mm.
Alafu wanaleta lisinia hivi wanaweka, wanaitana family, wanaketi wanakula. Sasa wakimaliza mapaki yao ndio wananipea, na mimi sikuwa ionja hata kidogo.
Mm.
Kuanga training tuliambia usiai kula mapaki hata kidogo.
Mm.
Mimi niliwaambia mimi sikulangi leftovers tafadhali, mimi sikuwangi umbwa.
Mm.
Sasa mimi ikafika
Kwa hivyo ulikaa kwa muda gani kwa hiyo nyumba? Ulikaa kwa muda gani?
2 weeks.
Wewe si ulikuwa mgeni sana.
Ai, mimi sitaki kuteswa. Nilisema sasa hapa kama ni kukufa. Aki mpaka ilikuwa ifike nipige huyo mama. Tukikufa tukufe na yeye.
Mm.
Eh,
Hakukuwa na mbaba kwa hiyo nyumba. Hakukuwa na mbaba.
hakukuwa na baba, alikuwa na vijana wawili. Mmoja alikuwa ameoa daktari, alafu mwingine huyo sasa daktari ndio tukwanga tunaongea tuna yeye kizungu, but hao wengine unaongea tu kwa simu.
Mm.
Alafu kuna wasichana wawili walikuwa wameoreka, lakini walikuwa wanakuja majioni.
Na huyo sasa wa kulala na yeye ni daktari bado ama ni mwingine?
Sasa ni huyo mwingine mwenye ako na bibi.
Sasa mm.
Maybe unajua wanataka hao watoto wao wapractisie au wasichana wa maids wakuwe na experience. So wengine ni practicing ground. Juu hakuna mahali penye watakupeleka, ni kukutumia tu wafundishe vile watu wa kitambo walikuwa wanafunzanga vijana. Sijui ati ni kama kitu kama hiyo tu. Na ni vizuri ulisimama imara, kwa sababu saa hizi maybe tungekuwa tunasema story tofauti.
Nayo Nikisema yes nimemaanisha, na nikikataa nimekataa. Nasimamia tu msimamo. Nilikuwa nimesema sasa kama ni kukufa si unaona hapa sasa mimi sina relative, sina rafiki, sina simu. Sasa kama ni kukufa nitakufa. Ilikuwa nikufe hii date ndio nitakufa. Mama,
Na ulipewa simu yako mwishowe, ukirudi nyumbani ulipewa simu ya sasa.
Nilipewa hiyo same day yenye nilikuwa nina travel.
Mm.
Kwanza nilipewa nikiwa airport.
Kuna mtu anasema ulienda tu maraundi.
Nilikuja vacation. Nilikuja vacation.
Ulienda tourist eh? Wacha nipatie sasa Adoni baadaye.
Nilipata
Unajua watu wa like mom family hapa saa zingine tunakosanga kukuwa serious. Unaona hii ni kitu serious, lakini mtu unaona ati alienda maround tu ni sawa, lakini amerudi na information yenye inaweza tusaidia.
kama nilikuja kupanda ndege.
Miss Faith, wacha nipe watu nafasi wa kuongelesha Dori. Mwenye ako na swali, naona kuna watu wenye walikuwa wanacheka hapo, watu waambie kenye imewafurahisha. Miss Faith. Asante sana Dori kwa kushare story. By the way, hii show inakuanga poa sana, inafunguanga watu macho, inaitwa eye opener. Miss Faith, mambo?
Asante.
Sana.
Nimekuona ukicheka Dori akiongea.
Mi nimecheka vile alikuwa anashikwa matako na madamu wake, si angemkataza, unajua angekaa huko
Amesema alikuwa amempatia mara alimpima.
na alikuwa anampima. Mi niko huku Lebanon, pia mi nilishangaa mimi.
Si alisema Hmm?
Alianzanga hivyo. Si pia mi huyu alikuwa ananipima venye nilikujanga huku. By the way, group yako ilinisaidianga. Mi nilikuanga group yako ya WhatsApp, namba ikatoka.
Ah, Faith Mora.
Huyu venye nilikuja huku, huyu mbaba.
Nakukumbuka.
Huyu mbaba alikuwa ananishikashika, huyu kinyanya kinapiga nduru. Sasa hii ni shida gani? Mi nilikuwa tu nirudi Kenya. Sasa ile grupu na watu walikuwa wanapeana encouragement, usitoke, kaa mkataze. Na finally akaacha. Niko sawa, namaliza contract this month.
Amen. At least nimefurahi kuna ule mtu mwenye ako kwa WhatsApp group yangu. Unaweza ambia watu hiyo WhatsApp group yetu inakaa aje? In case yani unaweza kuna mtu anaweza sema hey, like mama kuna WhatsApp group inakaa aje? Now that ulikuwa member.
Oh, hiyo WhatsApp group ilikuwa tu ni ya watu wenye wako Gulf, hata wengine walikuwa Kenya, walikuwa wanapeana mawaida, alafu kuna ilikuwa tena na chama kama uko willing, hiyo ni kama uko willing unasaidiana, na ilikuwa na pia na welfare, ilikuwa group nzuri. Sasa venye namba yangu ilikataa kufanya ya kisa Kenya nikatoka, lakini group ilikuwa very very encouraging.
Amen. At least napenda mtu akipeana testimony juu you are part of the group. Hiyo group bado inaendelea. Na pia tulikuwa tunalearn kutoka Mushene. Mushene ikikuja kwa hiyo group hatutoki hapo, tuko hapo. Juu at least that is how we are learning. Sio hapa tunacheka peke yake. Hata hiyo group yetu tunachekanga kwa sababu mtu anakuja na kitu yenye hata hatukuwa tunajua na inatuinua. So kwa hivyo hata vile ulikuwa unacheka Adori, pia wewe ulifikiwa kwa hiyo state. So ni kama mlipatana sisters.
Lakini mimi kupitia kwa grupu yako ndio inanifanya niko hapa. Juu unapiga ofisi hawachukui simu, ile group nikiwaambia ofisi yangu hawachukui simu, wananiambia we kaa hapo, huyo mzee mkataze, angalia next atafanya nini, ndio sasa maybe tuanze kuingilia katikati. Na mimi nilisimama imara, sasa tunaheshimiana.
Ameshaona huyu sio wa kuchezea. Mtu anataka kuadiwa group, by the way you register, unakuja kwa inbox una register.
Ndio unaingia kwa group. Juu tumemaliza chama this, tunaanza tena afresh sasa chama tena, tunapumzika mwezi moja ndio tunaanza. Kama tunalipanga 15th na 30th. So sasa hizi tunapumzika mpaka date 30 again ndio tuanze chama upya. Ukitaka kujoin utakuja kwa inbox yangu ujoin. Tunatakanga tu watu wachache, sio wengi sana, kwa sababu itaharibika ikikuwa ya watu wengi sana. Ukipata tunawekaga slot ya 50, so 50 ni ile ya kujaza wale wenye wametoka. Haikwangi kubwa sana, but mkitaka niwatengenezee ingine a different one, tutatengeneza so long as isipite watu 50. Ikikuwa ndogo ndogo tunaelewana, ndio unaelewa mwenzako ni nani na nani na nani, alafu mtu akiwa na shida inakuwa rahisi. Ile ya watu wengi ikienda 100 200 tuna confuse, huwezi jua nani ndio nani. Simba wanasema the luck mom, wewe ni mama mzuri sana, God bless you. Mimi niko Kenya, thank you. Ni kweli hao watu ukiwakataza watakuelewa. So kwa hivyo ni ukuwe mkali.
Hata huyo madamu wako angerudi laini.
Kuna mahali umesema
Wewe ulikuwa na umsiki. Kusema ukweli ulikuwa na umsiki.
hata Adori wewe ulimwogopa bure tu.
Huyu mtu ukimtolea macho kwanza, macho ya Kikenya.
Nilikuwa na umsikia tu.
Ukimtolea macho ya Kikenya anakuachana.
Unaweza tutolea hiyo macho Faith, tunaambianga watu watoe macho hapa tuone.
Fei, Fei, Fei,
Eti mama, ningependa kugonga huyo mama, lakini ningemgonga na
Fei,
Eh.
hasira zote. Ni ile tu nilisema ati tu
Fei, hiyo macho ndio inakusaidia. Hawa watu by the way wanatakanga hivyo. Mimi kukuja hapa mara ya kwanza nilisikia tu, yani nitoroke niende kabisa, lakini siku hizi anaongea namwambia nitafanya. Akikuja niulize mbona hujafanya, nilichoka, nitafanya kesho.
Wewe fungua kamera, wewe fungua kamera, hilo jina lako tuambie. Fungua kamera, wacha mchezo. Fungua
yawa.
Lakini mama sijafikisha followers.
kamera na usome jina lako peke yako.
Sijafikisha followers.
Hebu pronounce jina lako basi.
But nilikama ni
Enyambu.
Yaani acha mchezo. Sikutaka kusoma hilo jina mimi mwenyewe, nilitaka ujisomee ndio watu wasiseme la mama wamesema hivyo. Ati Enyambu, kwani ni jina lako ama una
Hapana, ni mimi Enyambu. Hii ni jina yangu ya huku TikTok.
Chameleon?
nyonga.
Eh, Chameleon.
Yote
Juu nageukanga tu mara moja nikionyesha huyu Waititu na Waiguru nikiwapea macho, wanageuka wakiendanga.
Unamtolea macho kwanza ya Mkenya.
Tuambie basi tu tumekupatia skrini kubwa tukalie Chameleon hapa.
Hawa watu hawa watu hawatakangi uo watu unawapembeleza ama unawafanya nini.
Eh.
Mimi wangu nilikujanga alikuwa ananiona kama takataka. Tukiwa na msichana mwingine hapa tuko wawili.
Mm.
Tulikuwa watatu, mmoja sasa vile alitangulia alikuwa anatufanyia madarau.
Mm.
Sasa tukatengwa. Wacha sasa ifike wakati wenye sasa tumechenuka 1 month 2 months, sasa tumeanza kuona ladha iko aje.
Mm.
Yaani tulikuwa tunaambiwa kama ni kuosha tunaosha, tunaosha kila mahali na rumu ni 16 ukumbuke.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaosha kila mahali kila siku na kila saa tuko tu kuosha. Tunafanya kazi kutoka morning mpaka saa 6 ya usiku.
Kwani kazini ilikuwa ni usafi tu? Kazini ilikuwa usafi ama?
Ukipita kazi yetu ilikuwa tu ni usafi wa jikoni ako, lakini huyu wa jikoni pata anatupelekea maneno mara hatujaosha mahali fulani, lakini sasa ilifika mahali tukakuwa wajanja.
Mm.
Tukajua huyu mama mahali anapita, mahali anatokea. Sasa hapo ndio tunafaa kupiga mapassport vizuri. Wakati tulijua mambo na mapassport kwa hii nyumba, nakwambia kazi ilikuwa rahisi.
Mm.
Siku hizi akiongea hapa mjaosha ndio tunaenda kuosha hiyo siku.
Mm.
Kesho yake hatutaosha hapo, tunapita tukipitanga. Hao watu usipotoa macho hivi wallahi wanakukalia kama choo.
Hiyo macho ndio natakanga watu watuange hapo, lakini sasa wewe umesema pia mambo haipunguki.
Huyu wetu hata chakula alikuwa anatutupia kama madogi. Siku hizi hata chakula anaweza ile yetu imepaki, anatuambia imepaki, hebu nipe nikule. Hata maji apate tumekunywa na imepaki kwa meza, atachukua na akule. Lakini naye akiamua kupiga kelele, anapiga, akimaliza anatuambia gai pole yake, msiende mniache. Hivyo ndivyo tunakaa na wao.
Mlikuwa mko yani mmekaa kwa muda gani? Mmekaa kwa muda gani?
Sasa tuko na 1 year.
Ah, mumekaa. Sio mambo imebadilika.
Sasa tuko na 1 year.
Sahii anajua. Alafu sasa unajua sisi tulikuja kama contract yetu iko na mwezi, yani tumeachana wiki mbili wiki mbili, so anaona tukienda tutamwacha. Sasa sisi tuko pamoja, tukisema kama ni no ni no, tukisema kama ni yes ni yes. Yani hiyo tukifanya ile kitu tusema aji leo tumefanya kazi fulani na tutamwambia tumefanya hapo na hapa kwingine hatujafanya, ni hiyo.
Ah.
Ama tuibe na tutasema hatukuiba, hivyo ni hivyo. Yani jibu ni ile ile moja tu, hata akiita mwingine jibu inakuanga ni ile ile tu.
Kwani mnaibanga nini?
Eh, Rabani lazima tuibe, yogurt, kila kitu tunaiba, kwani iko nini? Kuiba lazima tuibe ndio tukule.
Hizo vitu sio Hizo vitu sio za kuiba, hiyo ni ya kutoa mazee. Nyinyi you are part of the family. Ah, kwa nini mnaiwekelea kuiba? Hiyo ni kutoa, unakunywa kama unasikia njaa.
Hiyo ni kuweka tu
Ah, sasa unajua like mom inadepend na mwenye ako jikoni, unaona anatuset tunakula.
Kuiba ni kuiba bwana, ni kuiba pesa. Ha? Ah.
So sisi tunachifanya hatuchakula na tulimwambianga sisi siku hizi hatukunywi labani, hatukunywi yogurt, hizo vitu hatutumiangi, lakini sisi ndio tunakula mingi, wanaenda kununua.
Huyu mtu
Ndio ninasema hapo hivi, yani watu waseme, yani ukikunywa kitu kwa bosi wako hujaiba, hiyo ni kitu umekunywa wewe, you are part of the family.
huyu mtu kutumia maji. Huyu
Kwani unaenda kuiba kwa jirani? Hizo ni vitu uko home, hizo ni
Sini
mimi ni kama naenda kukusi.
vitu unaingia kwa fridge na unakunywa tu.
siniige sagane kenda hapa keindi kine kinatufanyia hivyo, kihindi kingine hapa kililetwa jikoni kinatufanyia hivyo.
Yeah,
Sasa sisi tunapepa hata kama ni ine, tunateremka huko chini tunakunywa, tukimaliza tunakuja. Sikiiza tunamwambia andika, wewe ndio uko jikoni unajua vile zimeenda.
Mkenya.
Huyo mko naye ni Mkenya mwenzako,
Mwenye alikuja Mkenya.
Eh, ni Mkenya alafu mwenye aliletwa ni Muhindi.
mko
Sasa Muhindi akona sahi akona one hajamaliza one month ndiye anaelekea kumaliza, lakini sasa ile kupelekwa anapelekwa mpaka anasema mimi nitaenda. Tunamwambia wewe ukae usikae, shauri yako juu hata lugha hatuelewani. Hataki tukule chakula jikoni. Sasa sisi tunaiba tunaenda kukulia huko nje.
Unaona moja.
Amewapata, lakini anataka kuwa control.
Anataka kucontrol. Sasa wacha nikuambie sasa shida mahali iko ni masufuria jikoni, asioshi. Wacha huyu mama siku yenye ataingia hiyo jikoni. Hey.
Hmm.
Ndiye atajua Wakenya ni akina nani. Unajua huyu mama sasa mahali ametuweka, yani ametuamini kuliko sasa hata mtu mwingine akikuja nyumba. Juu kama ni ukora, sisi ni wakora number one, lakini anatuamini bado. Tukisema ni ukweli.
Ah, kwanza akapata Wakenya wawili.
Simu anajua tunatumianga usiku na sisi simu kila saa kila time simu yetu iko tuko nayo kwa mkono, lakini simu anajua ni usiku na usiku mahali anatuambia tutumie wifi alikatanga kitambo. Sasa simu tuko nayo na tunacheza nayo na tutaingia TikTok, tutaimba, tutadansi, kila mahali tumemweka private, tumemfunga kila mahali, hakuna mahali anatuona.
Hmm. Sasa mbona basi unasema hujafika followers? Kwani hiyo mwaka mzima hujafika 1000 followers ya kufungua kama
Hii ni akaunti hii ni akaunti ingine, labda nishuke nikuje na yangu sasa ndio.
na yako tukuone vile umekuwa mkora.
Basi wacha hii ni ya mzee wangu, wacha nishuke nikuje na yangu basi. Bodo mnifuate na mtafutia maanini na followers.
Followers. Sisi tunakutaka wewe tukuone timu gaidi.
Acha nikuje na yangu, nishukishe nikuje na yangu.
Okay. Timu gaidi uko wapi?
Mimi niko Saudia.
Oh, okay. Kuna timu gaidi hapa hivi kando. Aski? Okay. Nani tena next? Eunice. Wale watu wenye walipanda juu mapema. Eunice, Omo Chokoro. Kuna watu wako hapa juu.
Yes,
Ah, hebu fungua kamera ukuje utupe story.
sina followers.
Oh, sasa umetulia tu hapo juu tuambie kitu.
Mm?
Tuambie Adoi, hiyo ni nani ako nyuma yako msalimie. Tunakuona tuko hapa tunachapa show. Eunice, tuambie kitu.
Mimi niwaambie kitu.
Eh,
Mimi mara ya kwanza nilikuja hapa,
eh,
kitu ya kwanza nilipelekwa nyumba ya huyu mama
mm,
mamake.
mm,
Sasa akaniambia utakaa hapo kidogo ndio nikuje kukuchukua. Mi nikamwambia mahali ninaenda kazi ndio nitaenda.
mm, mm,
Akaniambia sasa ilikuwepo Mfilipino kwa hiyo nyumba, Mganda, walikuwepo watu kama tano hivi.
mm, mm,
Alafu alikuwa kuniambia hakuna kukura, unaenda unafanya kazi ndio ukuje kukura.
Mm.
Mi nikamwambia sifanyi kazi,
Mm.
mi narudi Kenya.
Mm.
Sasa huyu madamu yangu akakuja akanichukua akaniambia kuja tuende, tukakuja. Sasa kufika kwa nyumba, mi namuuliza mbona unanichukua huku na mi nilikuwa kukuja kwako.
Mm. Mm.
Kaniambia "Ah, kuna msichana alikuweko kutoka ndio uingie."
Mm.
Mi sasa nikakuja nikaingia, nikakaa kama wiki moja.
Mm.
Sasa huyu mzee akakuja akaniambia nipee kisi. Mi nikasema kisi ni nini sasa? Ananiambia bibi yake ako. Mimi sasa nikaingia kwa rumi yangu nikajifungia.
Mm.
Sasa ananiuliza si unipee kisi? Mi nikateseka hiyo siku nikateseka. Hata mama ananiita, mi nanyamaza tu.
Eh,
Akakuja sasa, akakuja akaniambia shida ni nini uko nayo?
mm.
Bwanako ananiambia nimpee kisi ni nini? Akakuja akanipea hiyo karatasi. Mi nilicheka vibaya sana.
Ah! Bwana, pia mi nimekuwa mjinga, nimeamini tu ilikuwa ni kisi au kweli ya mdomo, ilikuwa ni kisi chwala.
Eh,
Eh, alafu
Sasa akakuja akaniambia kama nakuongelesha wewe usimuongeleshe, wewe kaa room yako, nikikuja jikoni ndio utakuja.
eh,
Sasa mimi Hasira ako jikoni, mimi siwezi kuja.
mm, mm,
Sasa akiniambia kitu, mama ananiambia wewe usifanye, tutakuja kufanya na wewe.
mm, mm.
Hadi wa leo tumezoeana sasa, namwambia niko karibu kuenda Kenya, ananiambia wewe usiende, tumezoeana na wewe.
Akili yako ilikwambia tu alikuwa anataka akuonjeshe mdomo. Hata mimi
Eh, mimi niliogopa.
lakini sasa walijua tu ulikuwa unafikiria hivyo, walijua ulikuwa unafikiria hivyo, ama wao pia wako wanaelewa.
Mimi sijui hata.
So maisha imekupeleka aje so far?
Ah, maisha iko sawa sana.
Mm,
Eh, hata wasichana wake wakikuja wananipea hata pesa.
mm,
Wako sawa tu, tuko watatu, watu watatu kwa nyumba na mimi hivyo ni wanne tu.
mm.
Eh, kazi sifanyi, hata kazi inafanya kidogo, ananiambia wewe pumzika, mi naenda, nikirudi ndio utafanya.
Kwani umekaa kwa muda gani sasa hii? Umemaliza miaka, unaelekea kumaliza miaka 2.
Eh.
Wow. So at least si unaona, at least umetuletea ka story.
Mm.
Tumesema tu ukipanda hapa juu lazima utupe story.
Mi kisi ndiye iliniletea, hata kasini yangu akaniuliza kisi ni nini?
Mm.
Mi nikamwambia enda upea mzee mwingine kisi, akaniambia
Mm. Mm.
nikamwambia ni karatasi tu, hadi akacheka hata yeye.
Imagine.
Hiyo kitu ilinisumbua akili.
Me? So, timu gaidi, timu gaidi. Ah, Eunice, asante sana at least.
Eh, Lucky mom,
Yes.
Lucky mom. Si unaona sasa gaidi ndio huyu, uone hata soda alienda akatoa akakunywa na akunywangi soda.
Yes. Wacha wacha tuone hiyo nyambu sasa imekuja sasa yenyewe tuone kama atabadilisha. Lakini wewe uko funny. Nini yako imeenda giza? Ah, kumbe umekula chakula ya Mwarabu hivi.
Mbona?
Ndio umekula chakula ya Mwarabu hivyo bana.
Mm.
Mm.
Muhindi hata kuja huku atukalie chapati ni afadhali tu aende basi ama akae vile tunataka.
Mm. Mm.
Eh, hata tukataza aje kukula chapati nini chakula kutoka kwa friji na yeye amekuja akatupata hapo.
Kwani mnalala room moja?
Eh, vitanda ni tatu, kila mtu kitanda yake, rumu ni moja.
Mko na bahati hata mko na vitanda. Usiongee vitanda kwa watu. Kuna watu sasa wanalala kwa corridor. Mtu akisikia kitanda anaogopa. Mimi pia sikulala hiyo kitanda miaka 2.
Anaogopa. But Mungu
Alafu sasa mnaongea Kikenya hapo sasa. Mnaongea Kikenya hapo sasa akiwa hapo.
ako, najua kila jambo ni Genge naenda huko tunaongea chenye tunajisikia. Hata akitupeleka kwa madamu tunamwambia sisi hatujui chenye anaongea.
Mm. Hajui kuongea Kizungu.
Eh, juu alikuja na kielele, alitupata hapo, ajui kuongea Kisungu, anasikia moja moja. Sasa alitupata hapo akaanza kutuambia, yani akaanza kutupanga. Ni yeye anatupanga ama ni sisi tunampanga?
Anatumia lugha gani sasa akiwapea direction?
Sasa sisi hatu entertain na yeye sana sababu hatuelewani. Mwambie kama ni kikombe uende umchukulie umpe kitu kama hiyo.
Mm. Sasa unatukalia wakali aje?
Sasa
Kwani sisi ndio hao muhindi? Sisi ndio hao muhindi sasa unakalia serious hivyo? Yaani like
unajua nakumbuka akiniambia nisikarange mayai na mayai nilikuwa nakaranga ine kila asubuhi na ijawahi isha.
mm.
Sasa yeye ananiambia nisikarange. Aje sasa gaidi kama mimi nikose kukaranga mayai.
Na sasa kama yeye anapika na nyinyi mnafanya kazi ngumu, au kwani hiyo cleaning mnafanya ni ngumu? Ama kwani hiyo nyumba mko nazo ni nyumba ngapi? Ulisema 16 rooms.
Mimi naenda pale natoa mayai na karanga, akisema mbona umekaranga hii, naongeza ingine juu na karanga. Madamu akikuja namueleza Kisungu, namwambia mimi sikurangi mayai, muulize mahali alipeleka.
Wacheni wacha zako wewe.
Akiita huyo mwingine anamwambia sisi hatukurangi mayai.
Wacheni kutesa mtoto wa wenyewe haki nyinyi watu. Nyinyi kuleni mayai yenu kwa amani.
Yeye ndiye laki mamu, yeye ndiye anatutesa. Unajua tulijua hapana, tulijua anatusetingi kwa huyu madamu. So kuna kitu tulifanyanga akatuseti, na sisi tulisemanga, tulimwambia tuishi kama masisi, tulijua kumbe huyu kumbe ni oh, analeta mshene hapa, wacha tutamuonyesha.
Mm. Mm.
Yeye anaenda kutusema tunakula tunakunywanga labani na madamu anajua tangu tukuja hapa hatujai kunywa labani, hatukunywangi, hatutumiangi.
Kwani huwa mnatupanga zenye ananunuanga huwa zinaendanga wapi?
Wao ndio wanakunywa ama ziki expire tunatupa, lakini tunatupa kwenda kwa tumbo, si ati tunatupa.
Huyu ni Mkisii original, unasikia Doli anasema huyu ni Mkisii original. Wakisii ni hatari, wachani mchezo. Si unajua tuko kazi, mtu uko kazi,
Mam, Lucky mom,
Hapana.
anakuja eh?
Lucky mom.
Eh?
Mukisi unaweka sura ya kazi.
Eh.
Eh. Enye ambuni hivyo tu.
Na sasa huyo mwenzako ni Mkisii.
Eh, mtu hata kukalia ni Mkikuyu lakini huwezi tutuanisha na wewe na yeye.
Huyo mwenzako
Hadi huyu bosi alituambianga kwani nyinyi mmesaliwa pamoja?
eh.
Tukamwambia yeye mama yake na mama yangu ni sisters. Sasa hawezi sengenya mmoja.
Mm. So mliwachanganya tu juu pia wao ni makazi ni si wanajua tu maybe hawa ni ukweli wanasema.
Eh. Tuliwachanganya mpaka yani mpaka huyu mama anasema sasa mkienda mtaniachia nani? Tunamwambia tuko hapa. Nani akue hapa?
Mm. Unasikia tunatupa kwa tumbo.
So
Umeshtua watu. Umeshtua watu mnatupa kwa tumbo.
huku ni kuishi unatupa kwa tumbo. Sasa utatupa nje aje chakula? Hata machungwa sisi hatukulangi, lakini si tunakula. Wanajua machungwa hatukulangi, apples hatukulangi. Yaani vitu mingi sisi tulikatanga hatukuli, lakini tunakula.
Kwa hivyo sasa madam anajua ni mwili na wapenda tu ama
Mata kitu ilifanya tumuchiti huyu madamu wetu, kitu ilifanya tumuchiti,
mm. Unasikia watu wanasema utoe account yako private wa kufollow.
tulikujanga first time wakati first Ramadan walikuwa
Watu wanasema utoe account private wa kufollow.
akinifollow nitamfollow, nitamwona tu pale. Nimeweka private sababu ya hawa watu.
Mm. Oh.
Sasa Ramadhani walikuwa wanatupakisha chakula ile yenye wametoa ile uchafu yote wanatuwekea tunakula. So mimi mtu kama mimi niliwaambia sikuli nyama, sikuli vitu mingi sababu ya uchafu yao. But tunakula huko jikoni, tunakaa tunatengeneza yetu tunakula.
Mm.
Na akiuliza kwani imeisha aje, hatujui, nyinyi ndio mnakula, sisi hatutumiangi hizo. Hiyo ndio ugaidi ya huku.
Kwani nyumba mko watu wangapi? Iko imebeba watu wangapi nyumba?
Watu 8.
Ah, hapo unaweza danganyililia. Hapo unaweza danganyililia tu. Hapo ukisema hata ukule watu watakubali tu.
Hawa wacha nikwambie, Lucky Mum, Lucky Mum, Lucky Mum, sisi hata soda hatukunywangi, lakini ndio hii nimeweka hapa.
Yes.
Ikiisha ni watoto wake wamekunywa, si sisi.
Mm.
Si hatukunywangi soda.
Sio wewe. Hapo sasa.
Ya, sisi hatutumiangi hiyo.
Ndio watu wajue wale wenye wanalialia, oh, sijapewa soda, sijapewa soda, wakulialia, hamjapewa soda.
So huku
Kataeni ukunywe alafu mpate.
nani anakupea?
Uisalimie baadaye kama hakuna mtu amejua.
Nani akupea soda? Hakuna mwenye atakupea, hakuna mwenye atakupea soda, ni uende ujitolee mwenyewe ukunywe na uandike. Uzuri sisi ndio tunaandika shopping, tunamwandikia soda ilisha. Nani alikunywa? Watoto wake na wajai.
Na kweli wewe ni nyambu. Hey, ah, ah.
Aki nililia. Aki mama Lucky mama nililia wakati nilikuja hapa, nililia mpaka nikatamani kwenda kwetu. Wakati niliingia kwa mtandao nikaona watu vile wanaongea. Ah, siku hizi naweza toka kutoka juu, nimepiga passport kali na nimekaa siku mzima.
So ulikuwa unalia kwa nini? Nini ilikuwa inakufanya ulie? Kazi mingi ama nini?
Sio tu kitu hivi, hata kamchere kamoja hivi chini.
Mm.
Walai akukaliki, atakutusi, atakuongeleza maneno ya kukuja na kwenda.
Mm. Mm. Aya tena yako genda.
Vile nilimjua ati kuna meza zenye anashikanga akipata uchafu hapo tena ya kugenda kai. We, lakini yani ngaramu ngaramu.
Eh. Mm.
Lakini abantu abaigo ukiwajua vile wako hivyo.
Aki wenye hamjasikia tu amesema aliambiwa maneno ya kukuja na kuenda. Wenye hawaelewi, huwa mmesikia vile amesema yanakuja na yanaenda.
Lakini mimi nilitusiwa mpaka nikakumbuka
Rafiki yako ako wapi sasa? Hiyo sister yako ako wapi tumuone?
mbona nilitoka kwetu, lakini vile nilimjua vile sasa huyu mwenye ako hapa, wacha niwapeleke mahali hapo.
Ako wapi?
Huyu ni gaidi
Mwambie tumuone, hata sisi tunataka kumuona.
hapa, unaona vile ako. Huyu ndio mwenye anasaidia. Huyu ni mwenye ameenda wa msichana wale wa nini huko.
Ah, wale watu wamefika bana.
Ndio huyu.
Hello.
Mambo bana,
Sikia vile wanakuambia.
mnatutamanisha chakula bana. Eh? Naona mumechungwa hapo sawa sawa.
Ndio hii.
Yeye anakula mpaka marabani hapa
Eh, nyinyi mliangukia vita.
Kujeni tushare.
ameiba. Ameiba mpaka rabani. Na kunywangi rabani.
Mm.
Kuchungwa ama kujichunga, hapo unajichunga.
Kuna mtu anasema huku lazima ukue gaidi. Naona mko sawa by the way, nyinyi chapeni kazi. Kuna watu walipanda hapa juu.
Ni Mungu, ni Mungu.
Eh.
Mm.
Unaitwa nani mrembo? Tuambie jina lako. Huyo mwingine ni gaidi kuu. Imetuelekeza hadi penye umeketi.
Hawa ni magaidi sugu.
Inabidi, aki baba.
Hebu waambie wanafikiria na wadanganya.
Inabidi.
Eh. Kwa hivyo sasa anti yenu akiona mmeweka hiyo chakula, huyo anti yenu mgeni akiona hiyo chakula.
Mm. Naitwa Margaret. Naitwa Margaret.
Eh? Oh, Margaret. Huyo rafiki yenu mgeni akiona mmeweka hiyo chakula kwani anafeel aje? Si anaona ni mingi.
Oh.
Mm.
Mm.
Umeenda kunitambulisha.
Haoni ajui kama tunakula.
Mm.
Kwenda na huko.
Huyo hiyo chakula ni mingi mnakula bana. Sijui kama network yao imehang. We good looking.
Ujue tukikula hii hapa inaweza kosa.
Ama tuibe.
Mm.
Mko aje? Laki mama, mko aje mama?
Niko poa.
Mm.
Niko poa. Naona wasichana wanakula hapo chakula mingi hapo hata nashangaa. Kwani utamaliza hiyo Margaret?
Sasa hiyo ni chakula haki na kazi yenye tunafanyanga
He, aye Lucky Mum.
Yeah. Eh.
Laki mama.
Huyu si unaona amejificha. Nimemsimia mpaka stima sasa.
Hapo hapa amejificha.
Mm. Kora, we maliza kukula, wacha tu usitoke hapo.
Sasa huyo ndio tunapiganga madili.
Eh. Sasa amejificha kule. Okay. Sasa good looking umekuja hapa karibu. Tumekupea TV kubwa.
Mko aje by the way?
Tuko poa.
Mi niko poa, ni kuboeka tu na hii kazi.
Phyllis, thank you for the rose. Eh.
Ni kupambana hii ya maisha hii mama.
Kazi inakupeleka aje? Eh.
Hakuna kitu mbaya kama uletewe Mwethiopia mkae na yeye nyumba moja.
Amejificha ndani kwa
Eh.
Nimechukia hawa watu, nimewachukia kwa maisha yangu yote hawa watu.
Ngoja, saizi unalia ama unikusema tu unasema? Ni nini inaendelea?
Sasa ulie usilie, sasa utafanya nini? Hakuna kitu mbaya mama, mnakaa wawili kwa nyumba moja wafanyikazi, lakini kazi yote inakuangalia wewe, kazi yote inakutegemea wewe. Hiyo sasa ni nini?
Kwa hivyo sasa yeye anafanya nini?
Just imagine this morning aliamka, hajafanya anything, ameoga tu na amekaa. Nilimuuliza sasa,
wewe ndio mrahisi. Mutie kidole kwa macho akwende na huko. Mutie kidole asome adabu.
Okay.
akamtia kidole na wapi na unaongeleza wenyewe wasemi chochote, wewe ndio utakuja kusema.
Oh, huyu tulimwambia ni itse itaende atuache. Hivyo ndivyo tumemwambia.
Huyo mko na yeye ni tofauti na huyo mwenye anasema.
Unajua shida
Unajua huyo mwenye anasema uko naye ni mtu anakuchukua panga anaanza kukufieka. Unajua huyo ni mawazimu. Huyo mko na yeye ni mpole. Si unajua hao huyo mwingine ni alikula mwingine deportation. Hao watu hawakwangi sawa.
wa Ethiopia.
Mm.
Ethiopia sio kama madam mwenyewe anamtolea kumbu, ni wewe. Hivyo amemwambia fanya kitu fulani, anang'oneka anaongea lugha yao.
Kwani wewe hauna lugha yako? Kwani wewe hauna lugha yako unaweza ongea?
Huyu anamwombea Mungu, anamwombea Mungu na anamlipa.
Mimi siwezi ongea, mimi nimeongea nimechoka. Mimi nimeongea nimechoka, nimeamua acha nitulie, niamke nifanye kazi yangu siku hizo.
Mimi naongea mimi naongea Kikisii yote, akiongea hiyo yao na mimi naongea Kikisii tunaenda draw.
Aki
Sasa utakuwa
Chenye
mimi naongeanga mpaka
unajua
iko, unaona?
ay, like mam, mimi haki naongeleza mpaka bosi namuongeleza Kisii hivi namuongeleza ngoma taitigo bochinga ananiuliza ni nini hiyo unasema. Yaani namuongeleza yote.
juu ndio at least kuwe relieved.
Unaona laki
Hmm?
unaona shida yenye iko. Mwanzo nilikuwa mimi peke yangu, nilikuwa nashughulika kutoka first floor to fourth floor.
Mm.
First floor to fourth floor. Na nje kuna nini mbili, parking mara mbili na ni kubwa.
Mm.
Umwagilie machungwa maji every day. Kuna machungwa nje. Unastahili kumwagilia maji nje. Kuna nyumba ya mzee na ya mama huku nje. Zenye zimejengwa kwa hii ghorofa nje sasa.
Mm.
Umalizane uangalie kuna mama ya huyu mzee hapo. Mama mwenye aliletwa wa huyu mzee sasa. Uangalie huyo mama, mshughulikie, umvalishe pampers, umpe chakula, mmalize. Nilikuwa mpeke yangu kutoka mwanzo, nimemaliza 2 years nikiwa mpeke yangu.
Mm.
Sasa huyu msichana mimi ndio nilicomplain kwa mzee juu job imekaa mo, nikamwambia aki nafanya kazi hadi sina muda wa kutulia kukaa chini. Si ungetafuta pasi hata msichana mwingine tukae wawili asaidie kuangalia mama, kumbeba, kufanya kila kitu.
Mm.
At least itakaa virahisi juu job imekaa mopo, unaona sasa vile mama ako wageni ni kila saa tayari so kuigawa tayari so kuiradha tayari so sasa ni mmoja unazunguka kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia mzee, hii kazi imenikalia mop, hebu jaribu kutafuta msomi wa kazi.
Tafuta mtu mwingine.
Mwanzo nilikuwa mimi peke yangu, nilikuwa na manage kutoka chini hadi juu, sikuwa na mama. Sasa mama amekuja, itabidi utafute msichana wa kazi.
Mm.
Nilifanya almost 4 months peke yangu nikishughulikia huyu mama nikifanya kazi yote mpaka nikagonjeka nikaelekea OC juu ya kufanya kazi yote. Unaona, mtu mkubwa kumbeba ni kazi ngumu.
Ni mzito.
Mbebe umweke kwa wheelchair, mbebe umfanyie hiki.
Mm.
Sasa hadi nikamalizia OC, nikamwambia haki hii kazi imekaa mo, hebu si ungetafuta msichana wa kazi.
Mm.
Huyu madamu wangu alikuwa anasema kazi si mop, kazi gani yenye iko hapa?
Alikuwa anakataa kuwa anataka msichana mwingine wa kazi. But the times nilicomplain kwa mzee,
Mbona yeye asifanye? Mbona yeye asifanye kama hakuna kazi?
akatafuta msichana wa
Mm.
ako hivi, hata kuinama kuchukua kiatu ni shida.
Na mbona basi anasema hakuna kazi? Mbona yeye asifanye kama hakuna kazi? Kwa nini anachukua mfanyikazi kama hakuna kazi?
Mama na kutoka kwa chiko, mimi ndio napika, nipike, nifanye kila kitu ni mimi.
Mm.
Kaambia mzee aki hii kazi imekaa 2 months. Na vile sasa mama amekuja, wageni ni kila time. Hakuna kutulia. Kila saa ni wageni, wageni kila saa. Si watoto wake wanakuja kumuona.
Mm.
Nasimama kwa chiko, nasimama kwa gas, kazi zingine zinaningojea. Nastahili kufua, nastahili kupass, nastahili kufanya hiki.
Mm.
Aki si ungetafuta msichana wa kazi. Ananiambia haina shida, nitatafuta. Msichana wa kazi wa kwanza akaletwa, alikuwa Mwethiopia wa one month, wa mwezi mmoja, wale wa nje.
Mm. I tap the screen, Michelle, we learn together. Mm.
Akarudishwa, huyu mama akamkataa, akarudishwa kwa ofisi tena. Akafanya siku mbili, siku ya tatu huyu mama akamkataa, hakuwa anataka mfanyikazi mwingine, alikuwa anataka nifanye tu peke yangu.
Karudi.
Na mimi nikagoma, nikasema siwezi endelea kufanya kazi peke yangu juu hii kazi imekaa 2 months.
Mm.
Sina muda wa kukaa, sina muda wa kulala.
Mm.
Wa pili akaletwa, baada akarudishwa kwa ofisi. Sasa huyu watatu mwenye aliletwa, huyu Mwethiopia ni mama mkubwa mwenye ako na watoto tisa, mtu mkubwa. Huyu watatu mwenye aliletwa ajui Kiarabu, ajui Kisungu, ni lugha yake peke yake anajua.
Mm.
Inabidi sasa mi ndio naambia tayari kulela tayari
So mko na huyo watatu.
tayari kulela kulela lapsi mama pambas tayari showi ana kama wala ما في لازم أنا gulela انت gulela أنا ما في gulli.
Mm. Mm.
Huyu mama ananiambia kila kitu.
Kwani wewe umemaliza si umesema umemaliza miaka 2? Si umemaliza miaka 2?
Nilimaliza 2 years, ilikuwa last month.
Mm.
Nimemaliza miaka 2, niliongezea contract,
Umeongezea 2 years tena.
niliongezea mwaka mmoja. Mwaka mmoja nakuja next year.
Mm. Mm.
Sasa huyu msichana afanyi chochote, kazi yake tu ni kuangalia huyu mama. Sasa namwambia ati pale umekunywa chai huwezi toa kikombe, weke huku uoshe, inabidi mimi nitoe. Jana karibu tuchapane naye.
Mm.
Jana karibu tuchapane naye, mzee jioni akakuja akatukalisha chini.
Mm.
Nikawamwambia huyu msichana afanyi kazi. Kazi yake ni kuamka na simu the whole day.
Mm.
Hataki kufanya chochote.
Mm.
Na pesa mnamlipa kushinda zenye ninalipwa mimi.
Mm.
Unajua salari yake iko juu kushinda yangu.
Mm.
Salari yake iko juu.
Mm.
Pesa mnamlipa kushinda zangu.
Kwani analipwa ngapi? Kwani analipwa ngapi? Terry, thank you for the rose.
1400.
Mm.
Ako 1400 na mimi niko 1200.
Mm.
Pesa analipwa juu kuliko mimi. Na hafanyi chochote. Hiyo ndio nilicomplain jana, nikamwambia mimi mzee akiendelea hivi ni afadhali mnikatie tiketi nirudi nyumbani. Mimi nimechoka. Hafanyi chochote.
Lakini wewe hujachoka, si wewe ndio uliamua kuongeza, bado hujachoka kwa sababu tena unaona hao watu wanalipwangwa pesa mingi kutushinda ni kila wakati. Eh?
Si ndio nashangaa, yani analipo pesa mingi na afanyi kitu ingine.
Ni kila wakati.
Eh, wewe pia ni mrahisi.
Wanakuanga hivyo.
Analipwa pesa mingi kushinda zangu.
Sasa umekasirika, umefanya mpaka ameharibu nini? Yaani ameharibu roho yako mpaka umejam. Umempea chance.
Aki nafika tangu juzi mi namaliza kazi yangu nakuja kwa watukae na yeye peke atukae na yeye huku chini. Namaliza kazi yangu. Sasa nitakaa na mtu mwenye ana tabia, hataki kukuongelesha, anajiona mkubwa kukushinda wewe. Acha afanye zake na mimi nifanye zangu.
Si umesema anajua language moja
Anajua lugha moja pati ataweza kuongelesha.
ama mtaongea na
Si amemaliza 2 months,
mimi inakuanga
amemaliza miezi 2. Na sasa
amekuingia kweli.
hapana. Unajua kuna mahali unafika unachoka. Na shida ni ile wenyewe hawaongei. Ya, hiyo kitu niulize huyu mama aje. Sasa mbona mnakasirikiana wa Kenya? Sisi wa Kenya mnasema Kenya si mushkila. Kenya si majnun. Le hata mafi majnun.
Lakini wacha nikwambie, hata unaona vile ulikubali kuongeza, ndio unaona vile ulikubali kuongeza ni wewe, unaona unaendelea na kazi, lakini wanakuona wewe pia hata hujui kitu unafanya, unaendelea una complain na umeongeza hapo.
Ile hata maji maji
Unajua pia wao wanakupima, wanakuona hapana, wewe ungeenda nyumbani.
Eh, wanampima.
Hivyo ndio wanakuona. By the way, wacha nikwambie ukweli, wanakuangalia wanasema, sasa what are you complaining?
Wanakupima mbaya sana.
Nani amekulazimisha? Juu wanajua umemaliza contract yako, wewe ndio umekubali. So wanakupima, wanakuona wewe complain, utaenda tu. Unajua they are ungrateful, wako hivyo.
Si mimi nilikuwa nataka kuenda nyumbani. Wao ndio walinikatalia wakasema ukienda tutapata msichana wa kazi kama wewe. Wao ndio walicomplain wakasema ukienda sahi kupata msichana wa kazi na tunaelekea Ramadhani yenye iko mbele yetu, ungevumilia umalize Ramadhani tuone.
Sio wewe wanapenda, ni kazi yako wanapenda, sio wewe wanapenda.
Wanapenda kazi.
Kazi yako, kazi yako ndio wanapenda.
Wanapenda kazi, si wewe.
Yeah, ni kazi yako. Unasikia mwenzetu anasema utatumiwa vibaya, wewe enda home, wa kuongeza salary, kwa sababu jue wewe ufundishwi kazi, wewe ni mwenyeji, ufundishwi, unafanya kila kazi alafu unalipwa kidogo.
Atatumiwa vibaya.
Hiyo ndio inaniumiza haki, hiyo ndio inaniumiza roho yangu mimi. Mtu anakaa unakuwa unazunguka huku unazunguka kule, yeye amekaa.
Unaona wewe ni mtu mwenye uko na experience saizi, wakupea exit urudi ufanye nyumba nyingine tofauti. Wacha kufurahisha the wrong people. Hiyo ndio advice yangu ya one bob, naweza kukurushia tu. Hiyo ndio nini naweza kukurushia tu.
Aki. Na vile sahii hawa watu wanataka watu wako na experience. Wewe urudi nyumbani uende nyumba ingine. Owe na kule pi.
Hata mimi ndio namwambia.
Nje ukwera pi baba. Nje ukwera pi kumiore.
Gaki inche gaki. Yani bunango kora iga.
Aye, aye wewe nyamaza, rudi nyumbani kuja. Inchuka, inchuka gaiga, inchuka, inchuka.
Ira nanka. Ira nanka. Ira nanka origerwa ase ang'ago. Eh.
Hey,
Haya, Lucky ma'am, ile ripoti yenye nilikuambia utanisaidia aje?
ha?
Najua nilikupigia simu ulikuwa busy.
Ukuje kwa inbox, lakini rudi nyumbani bana, acha kutulet down wewe, mimi nitakupiga vibaya sana, sitaki kusikiza hiyo maneno. Wachana na mchezo bana.
Watoire obosoku, watoire obosoku, good looking, watoire
Hai.
Watoire obosoku ngento ki eke gaki bono kware
obosoku.
Sasa physical ya sasa,
gokora.
Kenya nani wote kwa
what is this now? Lady, thank you for the roses.
Lucky ma'am,
Lakini wewe wacha mchezo.
Lucky ma'am.
Wacha mchezo.
Sasa atafanya aje? Na sisikii kurudi, nisikie kama nilikuwa
Wewe rudi nyumbani. Wewe wacha wewe rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Kumbe wewe unajua nini nani? Good looking, wewe ndio umechokoza boss. Sikudanganye. Wacha nikusomee comments hapa usifikirie ati ni like mama anasema. Watu walipea comments za ushakubali utaanza aje? Hey, Timu Gairi, thank you so much for the roses. Thank you. Good looking, unataka kuuliza vile utaanza kwenda nyumbani. Thank you so much, humble girl. Wewe mtu anasema wanakuona mjinga, anza kulia, waambie it is enough. Ungeongezwa salary kwanza mama. Mimi nitakusomea sasa nini yote vile watu wanasema. Hebu ongea na huyu sister yetu hapa kwanza. Ongea na huyu sister yetu hapa hivi namsomea. Wacha avumilie amalizie tu, unaweza pata wamerenew. Wakirenew ubaya uko wapi? Kama wamerenew. Tusikubali kutumika vibaya. Wewe tuambie jina lako la Kikisii nikuite. Wewe tuambie jina sasa una jam
Mimi.
Mora, Mora,
Mora.
Mora.
Hata kuna Mora mwingine hapo mkali kukushinda huyu Mora mwingine wa Lebanon.
Eh, hata mimi ni moraa.
Uko hapo una jam.
Hata mimi ni moraa. We, hehe, gaidi.
Sasa mbona huyu Mora ni tofauti?
Kuna Mora si tunetago. Mimi naitwa Mora kwetu ni Etago.
Aye, seito nyamarambe aye no moriri karuga agwete gochiga igo okore egasi eng'ao oende
Aye, airigereria abanto
Ona mama
ase
bande mbara.
Kesamu
ang'ago enyomba eng'ago.
anasema wanakuona fala unalalamika na uko huko bado.
Inche moraa.
Naenda home achange economy, Mora ni wakali. Aki wewe kazi yote. Mora come back wewe usibebe ufala.
Hello. Chicken and rice.
Mtu anasema pandisha mashetani uachane na hiyo place.
Let me ask you.
Wewe Moraa,
Okay.
Moraa wachane. Usikuje kujamu hapa, usikuje kujamu hapa, wewe ndio ulichokoza tajiri. Wewe rudi nyumbani, wacha mchezo mama. Unaweza chunga aje mgonjwa?
Tarudi, wacha kwanza nifikirie, nitarudi.
Unafikiria nini? Ukilia unasema Ramadhani, kwani Ramadhani ilikukujia wewe?
Najua shida ni ile laki mama, hata sahau nirudi nyumbani, kuna mtoto mwenye ako shule
Wajifanye wazimu, toka hapo. Eti ufikirie, wacha kuta
Utapata kazi.
na nikirudi nyumbani nitarudi.
watubekire obosoku, watubekire obosoku ga kikira.
Unaogopa, si utapata kazi ingine. Utapata kazi. Eh?
Sikatai laki mama, unajua nafikiria chenye nastahili kufanya. Unajua mama ni mgonjwa, mabrother zangu wananitegemea. Nirudi sasa, nitarudi aje sahau nyumbani? Nikirudi najua mzee atakubali nirudi huku tena. Ninajua tu nikifika nyumbani hatakubali nirudi.
Na mbona basi una complain? Si ungekuwa una dance hapo ukisema mimi niko na Mwethiopia wangu tuko sawa, mambo iko sawa, ndio at least upate nguvu. Kwa nini una complain?
Lakini wewe endelea kusema, unajua vile inaniumiza roho, ila tu navumilia.
Ndio unajua, ngoja nikwambie Moraa, kwa sababu kuna msichana mwingine uliona last month ule mwenye alikatwa katwa na panga na Mwethiopia. So unaona wewe utakuwa una complain ukijam, una complain ukijam. Alafu akuja kugonga gonga akufiaka fiaka kidogo, alafu utaniambia like mama amenifiaka fiaka. Baadaye wakwanga na wasijui wanaanga maji kwa kichwa, mimi siwaelewi.
Ndio niko chini ningojee nifyekwe.
Saa hii it's too late now. Hata ukianza kucomplain imekuwa late. Wewe vumilia hiyo mwaka moja uli add uende nyumbani.
Mm. Wacha nikuonyeshe contract. Mimi najua nirudi kwa ofisi nikasign contract mpya.
Huyo Mwethiopia amekuzoea.
Wacha nikuonyeshe contract yenye nilisign.
Sasa usaini contract na ofisi ya Saudi Arabia, hiyo contract inakwanga na four parties.
Rudisha kwa ofisi. Mimi
I'm not going to allow you to danganya ati unaenda kwa ofisi ya Saudi Arabia. Contract ni four parties. Hutaki Mwarabu alipe tax Kenya. Ndio maana umeenda ofisi ya Saudi Arabia tu. Ulifika ofisi ya Kenya. Wacha mchezo.
hapana.
Huyo contract mpya ama
Lucky mama, kuna kitu yenye nakuuliza hujanijibu kama mama.
Contract ni four parties. Yes.
Kuna information yenye nilikupea tutafanya aje?
Uliza, kuja kwa inbox nikimaliza show tuongee, lakini nasikia umenifail kidogo, lakini nitakufinya bado, tutafinyana tu. Kuja kwa inbox. Wacha nilete huyo mocho kura kusomee kidogo. Nasikia kukupiga. Utalia bado.
mimi unipati.
Mambo.
Poa sana.
Ongea na good looking huyu Moraa. Ambia Moraa kitu.
Ah, mi niko hapa sina mambo nasikiza sasa huyu Moraa, wewe unatuangusha bana, umetuangusha. Hatufanyangi hivyo.
Niko wapi kwa mama?
Mimi niko na Mwethiopia, by the way, mi niko bet mama.
Yeah.
Na mimi niko hapo.
Eh, lakini sasa mimi tuko tu na mzee na mama na ni wazee tu.
Mm.
Sasa shida ukuwa time,
Mimi niko na mzee, mama na watoto wanne.
Mm.
mimi kazi mingi ama shida mingi inakuanga time ya vacation ama Ramadhani ikienda, zile wiki mbili za mwisho za Ramadhani ndo wasichana wanakuja hapa. Kuna wasichana wawili, mmoja ako na huyo Mwethiopia
Mm.
na wako na hiyo tabia, ni kama wanafanana wote. Akikuja hakuna kitu anafanya, na madamu wake ako na watoto sita.
Mm.
Ni aamuke, anaamka late, akuje apate umefanya kila kitu. Yeye ni kukaa tu kwa simu, kasimu, kasimu. Naye nilimfunza adabu, mi sitaki ujinga.
Mm.
Juu ajui kizungu, hiyo simu yake ajui settings alisetiwa ni hivyo. Mi ni nani? Mi ndio nilimwekea password, yes. Nilichukua hiyo simu na nikablock kila kitu kwa simu yake. Ilibidi akuwe friendly.
Mm.
Eh.
Mm.
Sikuongea, tuko marafiki, simuonyeshi. Lakini nilichukua mi najua password, najua mi ni mchokozi wa simu.
Mm.
Nikablock watu wakoo wote.
Mm.
Imo kila mahali. So ni ila nakuta haki Mungu
Eh, asante sana.
Mbona watu wangu hawanipati? Mbona siwezi piga simu?
Asante sana kwa kunichenua.
Ah,
Unamwambia haya, enda uoshe vyombo basi, nitakusaidia kuangalia watu wako.
ah,
Kutoka hiyo siku alinikoma, lazima amke. Nikiamka anaamka.
ah.
Haya, ujue hao watoto wakikuja, lazima nyumba itakuwa kama choo, ukuta wanachora nini nini, unaitwa.
Mm,
Kuna siku madamu wake ameniita, bora, mbona hujapanguza hapa? Nikamuuliza madamu wangu ndiye amefanya hivyo? Kaniambia hapana. Ni nani? Watoto. Ita msichana wako.
mm,
Yeah. Ama ni aje? Mama wangu ndiye ameandika ukuta? Hapana. Na mbona unaniita?
mm.
Usipokuwa strong, hao watu wanakutumia vibaya.
Eh, lakini Moraa si jam.
Nawashinda.
Moraa si wanakasirika ati sana anaonyesha ati sasa unajua ukikasirika ati unaenda kujifanyia kazi peke yako, wewe ndio unaumia, ni wewe unafanya.
Mimi wewe ndio unaumia, wewe ndio unaumia.
Wewe ndio unaumia, kukasirika haitakusaidia, jiongee.
Lakini sasa shida yake ni unajua, sasa alishamfunza, alishakubali like Mwethiopia afanye, ah, wacha nifanye from the word go. So kubadilika sahii ni ngumu.
Ai, si ni one month. Haijakuwa ngumu, anaweza badilika, si tuko na nyambu hapa ya kubadilika.
Oh.
Unabadilika. Unataka kufurahisha the wrong people.
Mwethiopia kama atakaa sana, wewe mfunze adabu bana. Kama mko okay, make sure mko marafiki, like si ile ya mna share secrets, marafiki tu ya hapo tu kwa nyumba mnaongea. The moment kama anapenda simu, target hiyo simu, block watu wote wenye anaongea na wao imo atakuti wallahi. Juu sasa hatakuwa na shughuli na simu, lazima akutafute.
Si unajua
Juu ni wewe tu atatafuta aki nisaidie kwa juu wewe unajua English na yeye ajui. Tafuta weakness yake, tumia hiyo weakness yake wewe. Mwethiopia hawezi nikalia mimi.
Utanipata mama, si amenikalia, unajua si amenikalia.
Unajua amekukalia kwa nini Moraa?
Ni
Unakasirika, unafanya kazi peke yako. Hiyo mgongo, hiyo pesa unatafuta, eh? Ndio utaenda kujitibu nayo Kenya. Ama wacha kuteka advantage ya situation yenye uko nayo nyumbani, kukubali huyo Mwethiopia. Yeye analipwa bure. Si afadhali basi ungebaki peke yako, asikuje. Tafuta weakness, tafuta weakness ya huyo Mwethiopia, tumia hiyo.
Unajua eh, sasa anasikia amechoka, Moraa anasikia amechoka. Unaambiwa hiyo ni fact. Wacheni kujam.
Enda nyumbani
Ukijamu ufanye kazi wewe ndio unaumia.
kama umechoka kabisa like
Ukijamu ufanye kazi wewe ndio unaumia.
itabidi sasa uende home basi. Juu utatoka hapa kama uko mgonjwa.
Na tena ukianza kusema alafu unaona saizi uko na dry spell sahi ya miaka 2 bado mtu anakuongezea hasira. Unafanya kazi kama tractor. My friend, sio rahisi, sio sikudanganyi.
Mimi siwezi fanya kazi
Kwanza dry spell inakufanya unakuwa wazimu tu, unakuwa na hasira yenye hata uelewi inatoka wapi.
hiyo ujinga ya kukasirika. Unajua ati ukikasirika ufanye kazi haraka umalize Nikikasirika nakaa chini. Na hiyo ujinga yenye by the way, hao watu saa zingine nategemea venye umewafunza, maybe mumesomana sasa hizo the first 3 months, si ndio?
Eh.
Kwa wale watu wenye sasa wanataka kukuja ama ni wageni saa hii, eh? Mimi nilikataa hiyo upuzi. Maybe kama uko beti mama na kuna vijana wake wako hapo around, maybe wanakujanga like me, walikuwa wanakuja mwanzo mwanzo, so kuna vimama vingine hapa, yani mtu anafika tu hivi sio sawa, sio sawa, sio hey, na ni mimi tu anataka nikanyage hapa hapa, alafu
Na chenye kinaniumanga, na chenye kinaniumanga
Mm.
akimalizia na hiyo na hiyo ati akimaliza kukuambia hivyo anamalizia hiyo furaha, eh? Ya kwanza, ya pili, nilimwambia mimi, nilimwambia sitaki kusikia, nilimwambia sitaki kusikia hiyo kitu msra, sitaki kusikia, usiwahi niambia.
chenye kinaniumanga hiyo china sasa nina si
Eh. Kuna mtu anaitisha location ukujua ucharazwe.
Walai, unajua
Kuna mtu amesema nitumie location nikuje nikucharaze.
sikia vile utawafunza from the first time, hivyo ndio mtaishi. Ukiwakalia muoga, wanakutumia vibaya.
Hii si-
Kwani mimi sio
Hiyo ninajua mama.
Yeah.
robot. Mi si robot.
Watu wetu mko poa huku ndani?
Unaniitisha vitu tatu mara moja.
Debra na wengine mko poa?
Eh, tuko poa.
Mm. So watu wachanuke bana. Mimi ukiniambia kitu uniambie msura, nakaa chini.
We Moraa mwenzangu, we huyo mwanamke mwenye anaitwa Moraa mwenzangu, please amke, wacha kulala.
Wewe fungua kamera umuelezee, unafaa kuonekana ukimwangalia, kumtolee macho.
Nimeamka.
Kuja hapa, tolee yeye macho, muonyeshe macho.
Hebu wacha nifungue kamera.
Fungua, mwana leo tutakucharaza mbaya mbovu. Kwanza mimi ukikuja kwa inbox ndio tutapatana tena vizuri.
Kwani nimeenda wapi?
Ni nani ako Riyadh?
Kamera yako mbona imekataa kufunguka ya?
Watu wetu ni nani ako Riyadh? Nataka mtu mwenye ako Riyadh.
Ni mimi, mi niko Riyadh.
Niko kwa police station wewe. Ukishikwa unaletwa hapa.
Ehe, kuja sasa.
Haya, ni mimi.
Eh.
Ni mimi na wewe, kazi yenye unafanya ni mengi. Ingawaje pia mimi nafanya kazi, lakini mimi niko nyumbani, si kubwa sana. Na niko peke yangu. But kazi unafanya mama. Na wewe ndio nimesikia unasema hiyo kazi yote utaumia. Kama mimi niko nyumba ndogo kwa watu nane, lakini unafanya kazi mpaka unasikia he,
Nyumba ndogo nao ndio ujinga kabisa.
mimi nimeteseka kwa hii miaka mingapi? Miwili, namalizia naenda nyumbani.
Mm.
Niko na shida kabisa, lakini nataka kuenda. Sina pesa, lakini nataka kuenda. Sitaki niende kutafuta kwingine because nimechoka. Yaani hata vile nimeweka matako hivi saa hii nimerusha rusha vitu huko, nimeziwacha, nimekuja kukaa sababu nimechoka. Kidogo tu naitwa. Namwaga maji, wanatupa mavitu. Sasa yani nimefikiri wakati wanatupa kila kitu, kila kitu ufanye. Ndio nakwambia hiyo kazi mama unafanya ni mbaya.
Na kitu yenye nimegundua,
Utaumia.
Mm.
wacha nikuulize, na kitu yenye nimegundua, time zenye unamaliza contract, time zenye unamalizia contract, hiyo time mwanzo huku unafanya kazi mob, time zenye unamalizia mama, hey.
Kama mimi naumia hivi, je wewe? Mimi wakati nilikujia haikuwa kazi mingi, sometimes nilikuwa nashinda kuanzia saa 8 niko siko free, sina kazi, kuja hapa nikae.
Mm.
Lakini mwisho mwisho, wacha nikwambie kazi yenye nafanya ni mingi mpaka nashindwa sasa hii ni nini. Hata unasimama jikoni mpaka yani miguu inachoka, but utaumia.
So advice yako kwa Moraa ni gani? Imagine watu wote wako hapa mnaitwa Moraa, ni mimi tu siitwi Moraa na Loveness naitwa Moraa. Hii ni Moraa wote hapo hivi mpaka mwenye anaona ni Moraa.
Yeah. Huyu mwenye alikubali kuongeza contract atatumika vibaya, akuwe mkali, awaambie mimi sifanyi kazi. Kama huyu hatafanya tugawane katikati. Kama mwanamke anakataa muongeleza zile mnaenda kulala, unamuongelea kweli kweli, mwambie mimi si maid yako.
Hatulali pamoja mama, hatulali pamoja na yeye. Mi niko na room yangu, yeye analala na mama huko, hatulalangi na
Mimi hata jikoni nitakugonga, mimi hata jikoni nitakugonga.
Sasa unajua kitu
yeye.
Unamgonga.
itawafanya huyo kitu inaweza kukufanya utoke hapo ni mkipigana. Mkipigana mmoja atatolewa, mkipigana tu mmoja atapelekwa nyumbani, mwingine atapelekwa atabaki. Hiyo tu ndio itakuja kuwatoanisha.
Hiyo kazi ni mingi. Na sasa huyu akikaa kwanza, huyu akikaa kabisa, wewe utafanywa kama mavi,
Mm.
wewe utafanywa kama choo kwa hiyo nyumba, utakuwa ukilia. Mimi siwezi vumilia. Namaliza, nilisema tena,
Si unaona tayari, si alikuja kwa show akilia, si alikuja hapa kama analia, amejam. Alikuwa amejam tu, sisi wote tulimbo juu ya ile hasira ako nayo.
Alikuwa anatuboa kabisa, wanafikiria sisi ndio tumemwachia kazi.
Mimi nilitolewa hapa, mimi nilitolewa hapa, tukaenda kwao. Hii ni nyumba ya kukomboa hii, tukaenda kwao, tukapatana wasichana ni watano, lakini ni watu mbalimbali, kila mtu wanakuja kwa mama yake. Sasa tunabaki wasichana wawili peke yake kwa nyumba moja.
Mm.
Huyo msichana ni Muethiopia, lakini ni mzuri, anafanya kazi zote. Mimi na tunaamuka tunagawana, tulikuwa tunagawana. Nyumba iko na ghorofa kubwa sana, lakini tunagawana.
Mm.
Kama mimi nitaosha choo,
Tap, tap the screen, tunaenda kumaliza show by the way, ninataka kufanya deliveries, so you tap the screen kumalizia.
kama naosha choo, yeye anaosha na vacuum, anafanya vitu zingine, tunamalizia wote.
Na mama, mchele unauzaje?
Tukimalizia wote tunakaa.
Mchele. Ngoja aongee alafu
25 kg.
Hiyo ndio itakuwa uhusiano mzuri.
nimalize. Ngoja amalize alafu niongee.
Lakini kama hataki, mgongelea hata jikoni vizuri kabisa.
Mm.
Unamgongelea, si ati unampembeleza, yaani unamgongelea ile vizuri. Mimi hata hiyo nywele nitafunga kwa kiti. Haki wallahi sikufichi. Vile unazunguka hiyo nyumba yote.
Alafu pembeleze mtu.
Nigonge mtoto wa watu nikiingia ndani nani alishe watoto wangu ama nani awasomeshe?
Angalia umri,
Huku ni
Wewe basi endelea kulia.
angalia umri.
Wewe zidi kulia. Wewe endelea kulia hapo, utakuja hapa ukilialia hapa tukikuona. Kwa sababu hutaki kusikia vile tunakueleza.
Mwisho mwisho atakukalia. Mwisho mwisho ataanza mushene sasa. Ataanza kukustaki sasa. Wewe ndio utakuja kulia.
Unasikia
Sisi
Huyu mtoni tunakaa naye.
wanasema Wakenya ni majinuni. Tunawasema Wakenya ni majinuni. Kama Wakenya ni majinuni, unajua atakusahau hujamfanyia kazi miaka 2. We chunga. Chunga.
Yeye kama aliongeza contract avumilie, amalize, aende nyumba, achange kwingine ama arudi kwa ofisi.
Sema kama
Kama kuna ofisi si arudi kwa ofisi, abadilishe nyumba basi.
kuna mtu anasema hata slap toi huwezi, ile slap toi huwezi kama ya toi.
Basi
Slap ya toi huwezi.
ai, mimi naye nakugonga.
Okay guys, ninaenda kumaliza by the way show.
Okay, Debra, niko na swali yangu nitakuuliza.
Yeah.
Nataka kurudi nyumbani but nataka kuchange.
Uliza.
Sina ofisi. So far sina ofisi yoyote. Nitapata aje mtu ambao nitaweza change?
Ulikuja aje hapo bila ofisi?
Nilikuja na ofisi lakini sitaki kurejelea.
Sana, wacha nikuambie kitu moja, hata kama ulikuja kwa na ofisi tofauti, ukienda Kenya lazima utolewe kwa system na hiyo ofisi. Ile ofisi utapata ndio itakuorganizia kutolewa kwa system huko na utawalipa. So utalipa, wanakuambia kutoa ni 10K. So utatafuta agent wako mwenye atakuwa willing kukutoa kwa hiyo system ya hiyo ofisi nyingine. Ndio sasa usafiri ya fresh.
Sitaki sababu hiyo ofisi already haiko. Sitaki, afadhali basi wacha niende nikae tu Kenya. Sitairejelea tena. Sitaki.
Okay guys.
Na mama nikuulizia mchele 25 kg.
Wacha nikimalizia. Sawa, mchele by the way nauza, huwa nauza na napenda watu wananipromote sana by the way. Ninauzanga mchele ya TZ, hiyo grade 1 peke yake, sio grade 2 wala grade 3. Ukitaka kununua hiyo mchele 5 kg ni 1000, 10 kg ni 2000, 25 kg ni 4000, 50 kg ni 7500, 100 kg ni 15,500. The more unanunua, the less the amount per kg. Watu wanasema like mama uko expensive na hiyo mchele yako. Mchele ni ya Tanzania na mimi mwenyewe ndio naisiaga hiyo grade 1. Kuenda hiyo process yote sio rahisi. So ninauza kitu quality, wale wenye wamenunua wanajua. So wanajua hii ni mchele ni 4K.
25 kg?
25 kg, yeah?
25 kg.
25 kg. Hakuna kuchagua, hakuna mawe, hakuna vumbi, we unapika tu, hata hakuna kuosha. Na iko na harufu ile tamu. So ukitaka kunipromote unakuja kwa namba yangu iko kwa bio, unakuja hapo unaniambia like mama nataka mchele. So ninataka kuwasomea pale penye napelekanga mchele. Kisii kote napeleka watu wa Nyamarambe, huko ndani ya Mache, Umo Sasa, Nyakoiba, Eke, Kenyenya, Mogonga, yeah.
Unaenda Moteribe, nataka uende Moteribe.
Alafu na hizi ni other areas.
Igare upeleke
Moteribe.
Hapo ni wapi?
Moteribe Secondary School.
Igari
ukitoka Nyamache
iko wapi?
Naenda Kenya, unaenda Kenya.
Ah, itafika.
mbele ya Nyamache,
Itafika.
in between Nyamache na Kenya.
Hizo ruti zote inaenda hiyo ya utapata, itafika. Inafika tena hiyo ni ya siku moja. Hizi za Kenyenya Mache zinaendanga na one day. Hizo ni one day, zinaenda the same day, nikituma asubuhi zinafika the same day hadi jioni. So pia kuna hizi places zenye nimedeliver deliver, at least nitasomea watu. Ukitaka unakuja tu kwa inbox yangu. Na tuna Homa Bay tumedeliver, Kisumu, Ugunja, Siaya, Port Victoria, Mumias, Nambale, Busia, Kakamega, Eldoret, Kitale, Bungoma, Malaba, Cheptais, Chepkube, Kisii, Keroka, Nyamira, Kaplong, Bomet, Narok, Nairobi, Lwakhakha, Sotik, Mombasa, Kibirigo, Sotik, Kijauri, Mombasa, Voi, Keroka, Ikonge, Ekerenyo. So kama sijataja ya kwenyu, hata Miruka tunafikisha, Sondu tunafikisha. So kama sijataja ya kwenyu utaniuliza tu in case ukitaka I will deliver. And then nawafanyia shopping kama kuna wale wenye wako na wazazi wao maybe Umeachia shosho watoto hawezi fika nini? Kuna mtu anasema mnatumia nini ndio nakuja. Suneka tunafika. Suneka ndio tunaanza sina niko border, niko hapa nini Tarime huku ndani Tanzania. So Suneka tunapita tukienda Kisii. So ukitaka ninakudelivia penye your nearest town. Ndio utaenda na lazima uwe uko na ID yako, bila ID huwezi pewa mchele. So ukitaka you can just come to my inbox, you make order. Kuna watu wananisupport na napenda. By the way, kuna watu wanatoka Mombasa. Adori, unataka ya kuuza, tutaongea tu. Na kwanza kama wewe ni fani wangu,
Ya kuuza hata mimi ndio nilikuwa nauliza. Hata hiyo ya kuuza pia mimi nilikuwa nataka kuuliza.
Okay, ya kuuza kama wewe ni fani wangu, lazima nitakutolea. Lakini usiniambie ati like mama nataka kuuza alafu nataka 25 nianzie. 25 nitakufanyia hiyo bei. Lakini ukitaka kuuza uniambie like mama nataka 150 tutaongea. At least pia wewe upate kitu. Na nilisema ninauza tu mchele grade 1 at least to make a difference. Sio kila mtu anauzanga mchele lakini yangu ni grade 1. By the way, nimeng'ang'ana nayo watu wanasema hiyo ni bei ghali. Wewe enda to the nearest shop ununue grade 1 na ile bei yenye unasema rahisi. Hiyo ni mchele yangu mimi mwenyewe naenda shambani na kuja kusiaga.
Kama uko hapo haiwezi kuwa expensive juu upige hesabu yenye utaenda huko Kisii uuziwe cash na hiyo gunia haitakuwa kwa hiyo bei maybe.
Yeah.
Maybe itakuwa
Nanunuanga 25 kg.
Ah.
Nanunua kutoka Kisii Oru Superstore. Ndio nanichukulianga mzigo nyumbani. Nanichukulianga mzigo wa 25 kg sukari na mchele na mafuta 10 liters na sabuni box mbili. Huwa ndio inanichukulianga nyumbani but kuna kitu yenye nilirealize, kuna mchele walipatiana last month haikuwa mzuri. Watu wangu hawakukula, ilikuwa na nini mawe mingi.
Unajua ina depend, ndio nawaambia, ndio niliambia wale wenye wamenunua mchele yangu wanajua kenye nasema. Yangu ni grade 1. So kama wewe umeachia bwana yako watoto hawezi chagua. Ni kupika tu. Unajua wanaume hawapendi kuchagua. Unampea kazi ngumu, anachemshia watoto. Wamama pia saizi hawana macho. Wamechoka. So unamwachia mtoto tena unampea kazi ngumu.
Mzee ako na watoto, anachukuliwa na gari sasa. Last month alichukuliwa mchele, alicomplain na hiyo mchele iko kwa nyumba haijaisha, imemaliza 2 months, watoto hawakuli. Akiambia nataka kuwapikia mchele, wanasema dadi, hiyo mchele ni mbaya, tukuli, iko kwa nyumba.
Na Western wanatuma, ninatuma Western.
Iko na mawe, iko na mawe na hawajui kuchagua. Ni ile mchele ya kuchaguliwa vizuri. Sasa mwanaume hataweza kuchagua, hata watoto hawataweza kuchagua. Eli aiweke kando,
Si unaona?
Mtoto wa 7 years wacha nikuulize, first born wangu ako na 7 years.
achukue mchele ingine
7 years amejua kuchagua mchele?
au hajui.
Wewe hajui.
Sasa hiyo ndio mbaya,
Sasa wanakataza baba wao, anamwambia baba, hiyo mchele ni mbaya, hatukuli. Hivyo ndio wanamjibu.
kwa sababu
Ndio maana nimewaambia hiyo yangu ya grade 1 hakuna kuchagua.
Ndio wananifanyanga 25 kg, wananifanyanga 2800 25 kg 2800 every month.
Mwenye amechukua mchele yangu atawaambia. Sasa si unaona? Ndio nakwambia sasa huwezi compete na grade 1. Grade 1 ni kitu tofauti, that is something unique. So unajaribu tu, ukitaka kujaribu you just try with 5 kg, alafu utaniambia wenye wamenunua huwa
mimi najua
Kuna
wanarudi.
mchele wa Tanzania ni mchele mzuri sana.
sababu yenye inanifanya nikuulizie, kuna msichana mwenye ulitumania mchele Kisii Town. Huyo msichana ndiye ameniambia mchele wa Lucky Mum ni poa, hebu ulizia Lucky Mum akutumanishie mchele.
Unaona? Wenye wamenunua huwa wanarudi.
Ulimwachia mchele, watoto wana complain 2 months, watoto wangu wamekataa huo mchele uko kwa nyumba.
Kuna mtu anasema tuambie bei. 5 kg ni 1000. By the way, pia nauza sukari. Sukari huwa imepakiwa hiyo brown sugar ni 1 kg, yani 5 kg ni 1K hiyo sukari. So saa zingine niliona watu wakinunua mchele na pia kuna mwingine anasema like mama uko na sukari na nauza na sukari 5 kg ni 1K. So mchele 5 kg ni 1K. 10 kg ni 2K. 25 kg ni 4K. 50 kg ni 7500. 100 kg ni 15,500. Unaona, so ikiendelea kupanda bei inaendelea kurudi chini.
Sukari je, 25 kg unauzanga aje? Juu mimi nachukuanga 25 kg.
Sasa si ni 5K. 5K ni 1K. Another 5 ni 1K. So ikiwa 25 ni 5K. Ni hiyo brown sugar. Unaweza tuma Western. Natuma Western kwote, Bungoma natuma, Mumias natuma, Western kwote ninaenda Busia hadi nafika Busia, hadi Kitale nafika. Yeah.
So kama unahitaji unakuja kwa inbox yangu nikimaliza show because saa hizi nataka kufanya deliveries. Magari zinatoka 7. So kuna deliveries nataka kupeana watu wasikose kusema like mama nilimtumia pesa hakutuma mchele. So kama rice ya Nairobi, Mombasa, ya Mombasa nayo imeshatoka, inatokanga 3. But ya Nairobi hizi za Kisii zinatoka saa 1 usiku zikienda. Na za Kitale zinatokanga mapema saa 11 asubuhi. So kazi yangu mimi ni kuandika deliveries zinapelekwa penye zinafaa. Tunatumia Guardian ama Bungoma Line Service ama Ina Coach. Ina Coach ndio huwa inatupelekea Mombasa huko Majengo. So in case ukitaka you come to my inbox, you make order, nitakutumia. Ikiwa unataka ifike kesho, uta make order saa hii itafika kesho. Thank you so much. Nimefurahi sana, tukutane kesho kwa hii show. Hii show inabamba sana lakini good looking. Kuja inbox tuongee zaidi. Lakini nataka kukuchonga hadi urudi home.
Nikuje Nakuja aki nataka kushughulikia sister yangu ako offline since last week na hatujui hali yake ni gani, juu alicomplain mapema, si nilikuelezea?
Uliniambia. Ni sawa, tuko pamoja. Tuonane.
Yeah.
Haya, bye.
Bye.
Okay.